Yeah.
Sio kila mlemavu utakuta kwa barabara na uwe kuvutia kupatia pesa.
Yes.
Wengine wameandikwa kazi kuchukua pesa ziende zikawaitishie pesa mahali fulani.
Oh.
Shosho akamwambia, akasema, "Shosho, niko na ngiri moja nikupatie."
Eh.
Shosho akasema, "Sitaki ngiri moja, nataka 10 bob."
Ah. Wow.
"Tunakupatia ngiri moja shosho." "Hapana, 10 bob." Sasa nataka nikuone vile pesa zinafanya kazi. Kumbe hii 10 bob alipopeana, alipeana hiyo 10 bob saa hii kak. Ilikuwa kitu kama saa 7 mchana. By saa 10 alikuwa Kisii Teaching and Referral Hospital. Bleeding imeanza. Don't just give money because people have asked you for money regardless of who they are. Hata wazazi wengine ambao wanaingia kwa uchawi utakuta wanaroga watoto wao.
Really?
Wewe unajaribu ndoa haifanyi, biashara haifanyi. Sahii labda uko Saudi Arabia, pesa unatuma hapa, lakini ukimaliza 2 years contract ukikuja nothing to show.
Ng'ang'ana ng'ang'ana tu.
Yes. That's why unakuta hata vijana wadogo saa hii unawakuta wanakuja na mali. Unakuta kijana kana flaunt Mercedes, kana flaunt, lakini after 26 years unasikia kamepata ajali, kamekufa. But she has sold her soul to the devil.
Wow. Wow.
Yeye kutajirika, utajiri wake ni lazima aende kwa mochari alale na fresh bodies.
Jesus Christ. Oh. Ay.
Mtu ako na duka yake na duka ingine iko pale next. Huyu jirani anaona unauza vizuri kuliko ye. What he will do, he will come with the money, anunue kwako na make sure tuko na change imefanya nini, imebaki. Hizo pesa zake atazichukua azienda azitibu vizuri, tena atakuja azirudishe kwa. So utakuta kwamba hii duka yako customer wanapita wanakuja kwa hii ya.
Welcome back again, good people, and thank you, thank you, thank you so much for your support. Mmekuwa watu wa nguvu yani. Unasikia maybe wengine mnasikia mnasema kijana kila siku ni kushukuru. Yes. I will never get out of saying thank you for your support, kwa sababu kukaa chini tu tutazame tu kwanza, kuweka bando tu tutazame. Ni jambo kubwa sana kwetu sisi. Maybe wanaichukulia tu kawaida, but kwetu tunahesabu kama jambo kubwa sana. So thank you so much all. Today in our show we have this amazing guest who was here last time. I know you have watched him, and if you have not watched his testimony, please click the link ambayo iko kwenye comment, go and watch his testimony before you watch this show, because today he's here and he's ready to share a lot with you, and I believe you are going to learn from him. So before I welcome him to you good people, if you have a business out there na ungependa ufanye kazi na watu kama sisi, eh? Watu kama sisi, do this, eh? Kuna namba ambayo iko pale kwenye comments ama kwenye video, please tupigie, tuongee, tufanye kazi, and we promise you that you will never regret working with us. Au sio? So welcome, tufanye kazi pamoja na utafurahia. We will make your business grow and blow. So welcome as we start our show officially. Hello sir, how are you?
Hello sir, I'm fine.
Welcome back again.
Nashukuru sana.
Wow, you look smart.
Thank you so much.
Hey, eh? Eh? Haya ndio mambo yako.
Yeah, this is my weakness.
Okay. Oh, your weakness.
Yeah, okay. My weakness is I'm putting on very well.
Hata mimi nitafika hapo.
Asante. Yeah.
Hey, upate sana nimeweka kasuti, nitoke kwa majeans. Kuna watu wananiingilia nasema KG, sasa ile navaa kwa official.
Glory to God. Yes.
Siku nyingine nikivaa jeans na KG, wewe hiyo majeans hizo wachana nazo.
Yeah.
But you look smart.
Thank you so much.
Karibu sana kwa show.
Yes.
Nimefurahia kuja kwako tena.
Asante.
Umerudi mara ya pili na sichukulii jambo la kawaida.
Asante. Amen.
Nashukuru sana kwa kunyenyekea ukuja kwa hii media yetu, ushare na our viewers mambo ambayo yatawasaidia.
Hata mimi nashukuru. Yes. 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 Kabisa.
Yeah, so welcome.
Yes.
Ningependa ukaweze kuji-introduce kwa viewers.
Thank you. Thank you so much, our viewers, and thank you, Mr.
Yes.
KG, For your channel ambayo imekuwa ikifikia watu wengi sana.
Yeah. Yeah.
Kwanza nitoe shukurani zangu za dhati kwa sababu siku nilikuwa pale hapa ilikuwa ni siku ya Jumamosi iliyopita, na hiyo program iko ile umesema waangalie my testimony.
Yeah. Yeah. Yes.
I've thanked God because there are people who watched ambao wananijua, ambao tulikuwa tunaomba nao Mlimani Katoloni, tuko na wale wamenisikiza kwa Biblia Husema Radio, na tukaona wale tayari wamenifikia, wakakuja wakataka kujua ushuhuda wangu.
Okay. Yeah. Yes. Yeah.
Maana wengine walisema ile story nilitangaza hapa wanapitia. So there is an old man who came exactly kile nimezungumza alikuwa anakipitia.
Oh. Yes.
So Mungu awabariki sana na Mungu akubariki kwa hii channel.
Amen.
Kwa majina naitwa Apostle Alfred Ibacha wa Manifested Glory Tabernacle, kanisa ambalo linapatikana along Kangundo Road, katikati ya Ruai na Kamulu, pale panaitwa Kanisani Stage.
Yes. Yes. Okay.
Ukiwa pale tu Kanisani Stage, ukiangalia nyuma when you're coming from town, utaona kanisa ya mabati ya white, ama ukitoka Kangundo Road ukiangalia opposite the road, utaiona hiyo kanisa, ama uulize wale watu wa bodaboda, ule kanisa la pasta wenye mkono wa plastic, watakuelekeza pale, maana kila mtu ananijua pale.
Yes. Yes. Okay.
Nashukuru nimeoa, niko na mke mmoja na tuko na watoto watatu, wasichana wawili na kijana mmoja.
Yeah. Yes. Okay.
Tunashukuru kwa sababu ya hiyo.
Wow.
Asante. Na nishukuru sana hata kunikaribisha. Unajua ukiona umekaribishwa mahali mara pili, inamaanisha kwamba hujakuwa mkora.
Yeah. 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 By the way, na hata ingawa nakaribishwa mara ya pili, but bado tu ni hivyo hivyo.
Yes. Yeah, yes. Kabisa kabisa.
So ningependa utuombe then tuanze show yetu.
Yes. Tuamini, tuombe.
Yes.
Mtakatifu Mungu Baba wa Israeli, nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo ambao umetujalia na kutukirimia nehema tukapate kufika katika mitandao hii, YouTube channel ya mtumishi wako KG. Naomba kibali na neema kwa watazamaji wetu. Haya maneno tutakayoyachambua mahali hapa yawe yatakayoelekeza watoto wako na kuwafunua macho, maana tunaishi katika dunia ambayo imejaa giza. Mungu tuelekeze na ututende mema katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Asante.
Wow, karibu mtumishi.
Asante.
Yes.
Leo nimekuja ili tupate kuchambua hili topic inaitwa when you give your money to wrong altars, what will happen in your life?
Yes.
Maana watu wengi, na nitaleta hii katika maeneo matatu. Ndio watu waelewe kwanza. Kwanza uchambuzi wa kwanza tuelewe madhabahu ni nini. Maana watu wengi hawajaelewa, maana unakuta hata wakati makanisa zinakuja watu kimbilia huko, ama kitu fulani kikuja watu wanakimbilia kule.
Yes.
So nichambue kwanza madhabahu ni nini, ili kwamba nitakapo yachambua hii uelewe kwamba ni kwa nini watu wengi wanateseka. Na mtaniruhusu siku ya leo, maana niko na shuhuda kadhaa za watu ambao wamepeleka pesa kwa madhabahu ambayo si ya kweli.
Ni madhabahu tu ama pia watu?
Hata watu.
Okay.
Unajua tuko madhabahu ndio nitakudefainia.
Okay.
Tuko na wale wanaitwa walking altars na kuna madhabahu ambayo ziko pale.
Yeah.
Tuko na mtu kimpatia pesa, anabeba laana, anakausha pesa yako yote.
Yeah. What?
Mtu tuko na watu na bariki. Kabla nitoe hiyo tafsiri ndio upate kuelewa vizuri sana.
Yeah.
Nilikuwa nahubiri kule Uganda siku moja. Nilipomaliza mahubiri tukakutana na mchungaji mmoja ambaye alikuwa tajiri sana. Na akasema kwamba kile Wakristo hawajapata kujua ama watu wa kawaida hawajapata kujua. Unaona hawa watu wengi unaona wanaombaomba pesa mitaani. Hawa walemavu wengi si kuomba pesa. Wengi wameandikwa na watu wako kwa madhabahu. Sasa wanajua kwamba Wakristo ni watu wakarimu sana. Mnapowapatia hizo pesa ndio wanazichukua zinaenda kwa madhabahu yao, wananyang'anya nyota ya watumishi wa Mungu kutoendelea. So unakuta watu wengi ambao unaona, that's why sio kila mlemavu utakuta kwa barabara na uwe kuvutia kupatia pesa.
Yeah. Yes.
Wengine wameandikwa kazi kuchukua pesa ziende zikawaitishie pesa mahali fulani.
Oh, uh-huh.
Ndio unakuta kwamba roho yako, that's why mtu wa Mungu, kando na wokovu, hata wewe ukitoka mahali hapa utaweza kusikia roho ingine ikikwambia usipite hii barabara, lakini kwa sababu ya kupuuza unapita, unakutana na wezi wanakunyang'anya.
Eh. Eh. Yes.
Ama unakuta pale, unakuta mtu anakuja na kuambia nisaidie pesa fulani, ndani yako unashuhudiwa kwamba usipeane pesa, lakini wewe unafanya nini?
Yes.
Unapeana pesa. At the end of the day anga yako inakauka. Sio kila mahali pa kupeana pesa na sio kila mtu akupatia pesa, hata awe ni anko yako awe ni nani.
Yes.
Sasa watu wa Mungu mpate kufunua siku ya leo, maana tuko na watu wengi wameenda hata wakaenda kwa makanisa wakatoa pesa, maisha yao ilikuwa inaendelea vizuri sana, lakini at the end of the day wamekaa for 2 years, wale walikuwa wamepanda juu wamerudi zero.
Yes.
Maana madhabahu imenena. Ama si kanisa peke yake, unaweza kuwa labda unatafuta nyumba ya kuishi, Wewe ulikuwa unatajirika, pesa yako iko sawa.
Yes.
Utakapoingia katika hii nyumba ya huyu mtu amejenga, umpatie rent yako. Unaanza ule ulikuwa unakuwa na pesa bisirani vinakuja kazini, unakuta umevutwa kazi, umekaukiwa, na sio kwamba ni tabia yako.
Yeah. Mm-mm.
Mwenye amejenga hiyo nyumba amejenga kwa misingi ya kimadhabahu, na pesa zenyu zikichukuliwa zinapelekwa kwa madhabahu mahali fulani.
Yes.
So unakuta zinakuja zina react, na watu wa Mungu wanaanza kufanya nini?
Aha. Yes.
Kuteseka.
Mm-hmm.
Na kitabu, kabla sijaendelea, kitabu cha Hosea mlango wake ni wa 4 mstari wa 6 nasema, watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa.
Mm-hmm.
Na watu wanafikanga tu pale.
Yeah.
Anasema kwa sababu mmekosa maarifa, nitawakataa kuwa makuhani wangu. Na watu wengi wajaelewa maarifa ni nini. Knowledge, what is knowledge?
Yes.
Knowledge is the right application of information.
Aha.
Ukipatiwa kwa mfano, ulinielekeza kufika hapa.
Eh.
Nilipofika pale chini ulijua kwamba I'm knowledgeable.
Yes.
Kama ningepotepotea kutapatapa inamaanisha sishikanishi.
Yes, yes, yes.
So information ndio ulinipatia kuja mpaka mahali fulani, nitakuchukua mahali fulani.
Yes. Yes. Yes.
Ilimaanisha I applied right knowledge.
Mm-hmm.
So watu wengi katika dunia hii, kando hata na wokovu, tunaangamia kwa kukosa nini? Maarifa.
Aha.
Wengi tunaishi kwa spirit inaitwa ignorance.
Aha.
Na ignorance, hata ukienda kwa koti ya Kenya, wanasema ignorance is no defense. Hawezi enda kwa jaji hata kama mume wako ameuawa, uanze kupiga nduru mbele ya jaji, ufikirie nduru hizo zitakuokoa.
Mm-mm.
Jaji atakwambia basi ukishalia nataka evidence. Ndio unaona tuko na kesi zinakuanga zinaitwa high profile cases.
Mm-hmm. Eh.
Zinaenda kwa madhabahu mahakama ya Kenya. At the end of the day inakuwa dismissed.
Mm-hmm.
Sometimes it's not dismissed kwa sababu pesa zimechange hands.
Mm.
It is because evidence iletwa kwa madhabahu ama kwa mahakama hazikufikia viwango vya nini?
Haitoshi.
Haitoshi.
Mm.
Na watu wengi siku hizi kwa sababu ya kupuuza, unakuta anga zetu za pesa zinakauka.
Aha.
Mtu ako kule nje anatuma tu pesa kwa mchungaji fulani, anatuma tu pesa kwa anti, na anti huyo anasema tuone kama vile utafanya nini, utanawili kule unaenda.
Eh. Eh. Maneno tu.
Maneno ile nazungumza. So nilikuwa nitoe kwanza tafsiri ya madhabahu. Madhabahu ni pahali pameinuliwa ambapo covenants are ratified. Katika nyumba ya mganga tuko na madhabahu.
Yes.
Kanisani tuko na nini? Madhabahu.
Madhabahu. Mm.
Ndio unakuta kwa kila kanisa kumeinuliwa, na hiyo madhabahu kukamilika ni vitu vitatu, mtu wa Mungu.
Yes.
Madhabahu yenyewe, kuhani anayefanya kazi kwa hiyo madhabahu, alafu na sadaka zinaletwa kwa hiyo madhabahu.
Yes.
That's why sadaka zipelekwangi nyuma, zinaletwa kwa madhabahu ziombewe. Na ukienda kwa mganga ni sawasawa hivyo.
Mm.
Mganga huwezi mpatia pesa kwa mkono. Ukijaribu atakutandika. Anakuambia rushia wa nini? Wangwana. Wangwana hapo ndio madhabahu yake. Sasa ukisharusha pale ndio inampatia nguvu ya kumake sure kile uganga ule unafanya ugangike vizuri.
Mm-hmm.
Lakini akichukua pesa kwa mkono yako hivi nkak.
Mm.
Hey, tuko na wandugu, sitaki kuwataja maana ni channel yako kubwa hapa, wanafanya biashara sana Kenya mzima na dunia mzima.
Eh. Yes.
Ukienda kwa maduka zao na change back, hawatakupatia kwa mkono, wanakurushianga pale. Wewe nataka msikilizaji wangu uende ufanye research ni kina nani hao.
Mm-hmm.
Maana the moment utachukua pesa kwa mkono yao, umewanyang'anya nguvu ya kutengeza utajiri.
What?
That's why change baki hata ung'ang'ane namna gani, anakurushianga wapi? Pale kwa counter.
Hapo.
Uchukue mwenyewe. So kwa sababu channel yako hatuwezi taja ni kina nani, lakini watu wa Mungu wapate kwenda kufanya utafiti ni nani hao wanafanya hiyo biashara, ili kwamba ukichange kibaki hawezi kupatia kwa mkono.
Yes, yes. Mm. Yes.
Ni kwa sababu immediately, maana wanapoamka asubuhi, mtu wa Mungu, kitu cha kwanza wanaingia kwa madhabahu yao, wanatoa nguo zao.
Mm. Mm-hmm.
Na zamani kama serikali haijafanya regulation, pesa zote walikuwa wanaziweka zinalala kwa madhabahu yao kwanza.
Yes. Uh-huh.
Lakini kwa sababu sasa serikali inasema kwamba pesa zote zipite kwa bank, na hata kama inapita kwa bank, wanaenda wana withdraw kwanza siku ya mshahara, wanaenda wanaweka hizo pesa, mamonks wanalalia, zikishalalia ndio unakuta hata watu wanawafanyia kazi.
Eh. Mm-hmm. Eh. Mm.
Utakuta mtu anafanya kazi hiyo miaka yote, anaenda retire, mpaka analeta mtoto wake pale, lakini hakuna nyumba amejenga nyumbani, kwa sababu wewe umetumiwa, unatumiwa energy yako.
Mm. Mm. What? Aha.
So Kitu topic nimekuja kudiscuss na watu siku ya leo ni vile unaweza peana pesa kwa madhabahu na ukute kwamba tuko na negative effects.
Yes. Eh. Mm-hmm.
Maana kila pesa unaotoa lazima tuwe na positive return.
Yes.
Lakini tuko na shida, mtu wa Mungu, sahihi ni negative, negative, negative.
Yes.
Mpaka watu siku hizi, I was telling people, ukiamka asubuhi ukienda unakuta vilabu zimejaa Jumapili.
Mm.
Watu hawataki kwenda kanisani. Na nikafanya analysis.
Yes.
Si kwamba hawa watu walikuwa wanaenda kanisani.
Yes.
Walienda kanisani, wakafanyiwa vile walifanyiwa, wakalusi imani kanisani.
Uh-huh.
Wengi nimeona hata kwa wazee wa matajiri fulani, watu kitu kama hizo zinatendeka namna hivyo.
Yes.
So madhabahu, ukiona madhabahu unapeana kitu na ina react negatively, know ya kwamba you are not planting in a right altar.
Yes.
So mtu wa Mungu, tuende step by step.
Yes.
Sadaka tunapozitoa ama baraka, vipawa tunapovitoa ni kwa sababu wengine wetu tumepatiwa mioyo ya ukarimu.
Yes.
Na hata unapoenda ushago, mimi ninaambia watu, nilikuwa naendaka ushago kwetu nyumbani kwa ushuhuda uliotangulia.
Yes.
Ninaenda nyumbani napeana pesa. Ni siku hizo nilikuwa nimeandikwa na kanisa fulani, ninalipwa mshahara ya shilingi 12,000. Nazungumza miaka 20 imepita huko nyuma. 12,000 kwa pesa mingi sana. Lakini nilikuwa nakumbuka tu nikienda nyumbani na nipatie huyu mtu pesa hivi cash hivi. Nikirudi Nairobi ninaishi maisha ya kukaukiwa kabisa. Sasa inakuwa kabisa, inakuwa kwamba nikienda kupata mshahara nitaenda kwa duka kulipa madeni nimetumia hiyo mwaka mwezi mzima, na hiyo pesa zinaisha tena, ninaanza nini?
Anga inafungwa.
So nikaishi maisha inaitwa clearing and forwarding. Ndio
Unapata, unakilia, then unarudi hapa.
yeah, clear deni. Yes, na nilikwambia kwa kipindi kilichokitangulia mpaka mtu wa duka hana shida na wewe.
Mm.
Ukienda anaandika tu, anajua at the end of every month huyu atakuja kufanya nini?
Mm.
Kulipa. Mtu wa Mungu, Mungu aliyetuumba anataka tuishi kutoka utukufu mmoja mpaka mwingine.
Yes.
Sio kukaa kitu inaitwa retardedness. Ni hatari kama umezaa mtoto kwa mfano, mtoto huyu hatembei, hazungumzi, si hata inaanza kupatia wasiwasi.
Yes.
Na kama kwa mfano uko kwa maisha yako wewe umekuwa ukiomba na vitu havisongi, umekuwa ukitoa na vitu havisongi, ni kwa sababu ya wrong altars.
Yes. Yes.
So madhabahu ya kwanza ambayo unaweza toa pesa zako zikote kwamba unasumbuka ni madhabahu ya wachungaji ambao waliingia kwa huduma si kwa ajili ya kutafuta mioyo, waliingia kwa sababu ya kutafuta pesa, utajiri.
Utajiri. Yes.
Na hawa watu hawajaitwa na Mungu, wanatumia other powers, wanatumia nguvu zingine kuvuta watu.
Mm-hmm.
Ndio unakuta tuko na shuhuda, hata nimepata kipindi chako vizuri na nimesikia watu wakishuhudia, wengi wamekuwa na encounter kama hii. Tuko na wachungaji ambao wanajua kwamba kutaka kunyang'anya watu vitu, wanaenda kwa nguvu za giza, wanatafuta powers, wanakuja wanazisimika kwa madhabahu.
Mm-hmm. Yes.
So mtu wote akikuja kwa hiyo kanisa unakuta roho yake inashikwa wapi? Pale.
Mm-hmm.
Madam mwingine alikuja kwangu, ni madam alikuwa bilionea sana.
Yes.
Alikuwa na manyumba kule Runda, alikuwa na manyumba kule Kileleshwa, akaua na magari, alikuwa ananionyesha picha zake, maprado mpaka kanunua hizi ma VX zote zilikuwa zake. Lakini siku moja akajiunga na mtu wa Mungu hapa town. Siwezi muita mtu wa Mungu na siwezi taja jina lake. Ni mtu anajulikana sana. Sasa huyu dada wakati alijulikana kwamba, maana hawa watu wanaelewa na wanajua kutambua watu wako na pesa. Sasa huyu akiingia pale akaingizwa kwa uongozi, kuingiza kwa uongozi ilikuwa ni kumvutia. Do you know Mr. KG, tulipokuwa nakutana huyu dada, alikuwa hata fare ya kutoka kwake kukuja kanisani alikuwa hana.
Wa.
Maana yale madhabahu yamenyonya mabilioni ya pesa yote na amemwacha zero.
Wa.
Kwa sababu gani? Yeye alikuwa anafikiria anatumikia nani? Mungu. Biblia inasema na Mungu wa ulimwengu amewafunga macho watu wasifanye namna gani? Wasione. So huyu madamu alikuwa kama ni ujenzi anatoa milioni 5, kama ni ujenzi alinionyesha mpaka kanisa moja la hiyo church alilijenga zaidi ya milioni 250. Lakini tulikuwa tunakutana na yeye siku hiyo, hata shilingi 30 ya kutoka kule alikuwa na kaka Yole kufika kanisani kwetu ilikuwa hana.
Okay.
Mimi ndio nilimpatia fare kwenda. Na wamemfanya mpaka wamemnyonya, amebaki zuzu. Hata ile akili ya kufikiria mambo ya biashara ilimenyonywa kabisa, imeisha.
Yeah.
Sababu yeye alifikiria alikutana na mtu wa Mungu.
Kando na kunyonywa kuna kitu kingine unafanyiwangwa.
Si tuko na roho unatupiwa. Kwa mfano unaweza enda kwa hiyo church unakuta maybe mchungaji anakaribishwa na kunywa kajuice.
Oh. Yes.
Wewe hujui hiyo juice imewekwa nini?
Mm.
Kwa madha ofisi, maana hao watu wote wanafanya hii sarakasi wanakuanga na very elegant office za kuattract watu.
Mhm. Mm.
Ukienda kule wewe unafikiria ni Mungu, si Mungu, ni inaitwanga nini?
Mm.
Njia ya kuvutia watu kwa biashara yao. So unaenda pale, kumbe tuko na madhabahu yao, vitu wamepatiwa, wanakuja wanakorogea kwa nini?
Mhm.
Kwa hiyo kajuice.
Mm.
Wanakorogea kwa chakula unapatiwa. Unakuta akili yake inafanya nini? Inaibwa. Hata kama saa hii KG, wewe nikiwa na wewe hata nianze kuambia ende utoe shilingi 50,000 uniletee. Si ukiwa na akili yako utajiuliza hii 50 natoa ya nini?
Ya nini kwanza? Umenifanyia nini?
Yes.
Hiyo unataka tufanyie nini?
Yes.
Mm.
Nimeona hata mwingine anatoa gari ya bwana yake na hajauliza bwana, na si amenunua.
Hey.
Kwa maana akili imefanya nini? Imebebwa kwa mambo ya uchawi.
Yeah.
So madhabahu hii ya wachungaji ambao wamejichanganya, unakuta kwamba watu, na unakuta hapa ndio watu wanapenda. Wanapenda kwa sababu gani? Tuko na watu wanataka kinaitwa microwave miracles.
Hapo hapo.
Hawataki kupita kwa process. Wanataka tu kitu itendeke tu. Ha. Na watu wanasema kile kinaenda mbali. If you want to go far, you must go with people.
Yes. Mhm.
Ukitaka kwenda haraka, enda alone.
Mm.
Na ukitaka kufika mahali ambapo ni padhabiti, inahitaji uwe na kitu inaitwa nini?
Mm. Yes.
Uwe na process umepitia.
Yes.
Kwa mfano nikupatie katika mfano wa hii inaitwa mbio, watu kimbiaji wanakimbia.
Mm.
Mtu anakimbianga 100 meters, hawezi kimbia 10,000 kilometers.
Hawezi.
Maana mapafu yake haiwezi stahimili 10,000 kilometers.
Mm. Mm.
Lakini ukiangalia watu wanakanga sana kwa nyanja za ukimbiaji ni watu wa 10,000.
Mhm.
Wa 100 meters wanaendanga muda chache, inabidi wanatoka katika the scene.
Yes. Mm.
So maisha hii tunayoishia inaitwa a marathon life.
Mhm.
Lakini watu wanataka kuzungumza maisha inaitwa sprint. Sprint na 100 kilometers.
Mm.
Ndio unakuta watu wanakimbia wakiona kitu kigeni kiko mahali, mtu anakimbia pale na pesa ya pasipo kutest ajue hii ni madhabahu gani unapanda pesa yako.
Yes. Yes.
So madhabahu hiyo ya makanisa, na hiyo ndio imeumiza watu siku hizi.
Yeah, yeah.
Maana you have to understand as we are talking, najua channel yako inaenda all over international, but African problem yetu, we spiritualize everything.
Yes. Mm. Mm.
Tukiona hata mtu amekuja amevaa suti kama hii yangu na kona Biblia mzuri, anazungumza kizungu mzuri, unajua Mungu si kizungu, ndio mwenyewe
Eh. Mm. Mm. Tunaona huyu ndio mwenyewe. Huyu huyu. Huyu ndio ule tunatafuta.
kabisa.
Eh.
Hata mitume wale Yesu alitumia hawakuwa wamesoma wengi sana. Na unakuta kwamba tukivutiwa na mavazi, tukivutiwa na maprado na mahelikopta wanaendesha, haujui hizi vitu zimepatikana namna gani.
Mm. Mm. Yes.
Maana I know God can bless instantly.
Mm. Yes.
Najua Mungu anaweza kuamuke, lakini instant hii inakuja, lazima uchunguze hayo maisha ya mtu, ametembeaje na Mungu.
Yes. Yes. Mm. Yes, you are true.
Yes. Maana ukiona tu mtu ameinuka tu hak dakika moja na hana story behind, jua there is something adding to that.
Eh.
Na hiyo haiendangi mbali, inakujanga ni kama moshi tu, inazima hapo mbele, inashuka.
Mm. Eh, yeah. Inapanda.
Aha.
Mm.
So madhabahu ambazo zimeletwa mingi za wachungaji, you must be very careful with them.
Mm.
Lazima uwe na kitu inaitwa spirit of discernment.
Mhm.
Sasa hapo niweke koma, nitakuja kurudi hapo baadaye.
Yes.
Madhabahu ingine ni watu ambao wanatembea na laana.
Mhm.
Tuko na watu kama kwa Biblia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Cain. Mungu alimrushia laana akamwambia you be a vagabond. Vagabond ni mtu anawanda, hata ungebariki Cain haungeweza kumbariki, maana Mungu alikuwa ameweka laana kwake.
Mm.
So tuko na watu sasa hata KG wakikuja na uanze kuassociate nao kama wako na hii laana na uwapatie pesa, utaona hii biashara yake inaanza kufanya nini?
Mm.
Yes. Maana ni roho. Maandiko inasema can two walk together unless they agree.
Unless they agree. Mm.
So unakuta mtu ambaye anatembea na laana. That's why hata mimi niko very sensitive.
Eh.
Mtu wote ambao unatembea na yeye ni nani?
Eh.
Hata mshirika naye kuja kanisani ni nani? Siku moja nilikuwa nahubiri kwa redio, na hata kwa hiyo program ya kwanza ulisikia watu wakisema nilikuwa nahubiri kwa redio fulani.
Mm.
So wakati nilienda nikagonga kuhusu manabii ya uongo. Nakumbuka tuko na nabii mmoja alikuwa ameinuliwa Kenya sana, alituma watu wake.
Mm.
Wawili walikuwa wanakuja na Prado, wanafika pale stage 26, wanashuka kwa Prado yao, wanavaa nguo za matambara.
Haya.
Wakishavaa nguo za matambara wanakuja kanisa. So wanajifanya ni maskini sana. Tunaanza kuwafanyia deliverance. Na wenyewe wataenda ufikire kwamba pepo iko ndani yao inatoka. Siku moja wakasema, "Pastor, tunataka tukuje tukutembelee siku ya Wednesday ya kuona watu." Wakakuja na nakumbuka hiyo siku walileta 7000. So kanisa siku hiyo, mtu wa Mungu, tulikuwa natoa sadaka, unakuta wametoa 10,000, 20,000 every Sunday. Lakini tukaanza kuobserve after two Sundays ya ile Wednesday walikuja, sadaka watu wanajaa kanisani watu kama 300, mnapata sadaka shilingi 1,000.
What?
Na watu wako si kwamba wamepunguka. So ikabidi, kwa maana mimi ni mtu wa maombi, nikaenda mlimani kuomba.
Yes.
Nikarudi kanisani siku hiyo Jumapili, tukawa na nguvu za Mungu zikashuka kanisani. Na hawa ndugu walikuwa wamekuja. All of a sudden nguvu za Bwana zikawa arrest. Bibi na bwana. Bibi akaanza kupiga nduru akasema, "Pastor, tulikuja kitambo. Sisi ndio tumekamata anga ya washirika wote wasitoe sadaka kwa hii kanisa. Na by the way, Kaji, ungeona hiyo sadaka ni mimi nilikuwa natoa hiyo 500. Unakuta viongozi wawili watatu na washirika wengine wako na pesa tu wanakuangalia. Sikupenda kwao. Tuko na mtu alikuwa ametibiwa mahali na laana, na hiyo pesa zilipokuja zikashika kikapu ya sadaka yetu zikakausha nini? Anga. So tulipoomba wakaanza kusema tulitumwa na mtu fulani fulani na alitupatie pesa. Mimi nilikuwa nimesahau. Assistant pastor akaniambia, "Pastor, nakumbuka on Wednesday hao watu walileta shilingi 7000 na tulitumia tukaongeza tukalipa rent ya kanisa. Kumbe walikuwa wanakuja kukamata anga." So tuko na watu wanatembea na laana.
What?
You must be very careful who are you encountering. Hata tuko na wengine watakuja in the name ya kwamba nataka unisaidie. Sikusaidia. Mtu akielewa nyota ya ndugu KG inaenda, watakuja hata anti zako. Most kwanza ni watu wa familia sana. Wakiangalia nyota yake inatembea vizuri, ama katika hii unaona hii program yetu ya YouTube channel, tuko na wale wanachunguza waone, huyu mtu anafanya nini? Anaenda vizuri. Utakuta mwingine kwa maana rafiki yake anakuambia nipatie pesa fulani, ama ukuta amekutumia pesa kwa simu. Ama hata siku hizi wanakuja zile zinakuwa point of contact mzuri. Anaweza kuja tu kuta amekubariki ngiri moja. Hiyo ngiri moja unafikiria kwamba ni baraka umepatiwa, si baraka. Inakuja ina disorganize your industry na industry yake inaenda chini.
Wow.
Kwa barabara yetu kule Kangundo Road, ukienda masaa ya saa 12, saa kama jioni saa 11, utakuta magari mingi zinapanda kuelekea sehemu za Tala.
Yes.
Si wengi wanakaa kule Tala, wengi ni wanabiashara wanarudisha majini. Kwa madam mwingine huko anajulikana sana, sitaki kumtaja jina yake, wanarudisha majini, maana sheria ni kwamba by saa 12 jini liwe limefanya nini? Limerudi. Alafu utakuta asubuhi tena wanakuja wanabiashara wengi wanafanya na hizo mambo ya nini? Ya hizo majini. Ndio unakuta wewe kama mnunuzi ukienda kuweka pesa yako kwa hiyo biashara hivi kak. Ushajiuliza KG, unakuta mtu anapika mandazi machafu, lakini laini imefanya nini?
Nipangie.
Imepangwa. Na mwingine anapika mandazi safi, lakini watu wako kwa hiyo laini. Nini kinavuta hapa? Ni kwa sababu huyu mwenye anabeba hiyo laana ameenda kuchukua hiyo kitu, ndiye anatumia kuvuta nini? Chips ni chafu, lakini unakuta watu wanajaa pale. Ama nikupatie example ya hii vilabu za mabaa. Kwani bia, si bia ni the same ile iko Ongata Rongai na hii iko na hapa sehemu za Kasarani. Lakini utakuta mtu anaendesha gari kutoka wapi? Ongata Rongai, anakuja kukunywa hapa. Si kwamba ni tofauti, ni kwa sababu alionja kitu kishafanya namna gani, kishatibiwa. Na hiyo ni madhabahu. Madhabahu si kanisani peke yake. Madhabahu ni hata kwa hizi vilabu watu wanafanya nini? Maana wengine wanaunda hiyo biashara yao na wanaingiza iwe madhabahu.
Yes.
Unakuta anytime unapopeleka pesa yako ni kama sadaka umepeleka. Hata kama namna gani, unakuta wakati fulani hauna njaa, lakini kwa sababu ulinunua ka chips pale pametibiwa, ukifika pale unasikia tu njaa imekuja.
Ukule.
Ukule.
Kuja ni kama zinakuita.
Kukuita.
Kuja.
Yes.
Ni masaa yako.
So madhabahu tuko na wale wanatembea na laana. Mtu anakuja anajidanganya kwako, lakini ufalme wa giza umemkamata kwa kiwango ya kwamba ukimpatia kitu chako hivi nkak, anga yake inakauka. Namba 2, ukikuja umlete muishi na yeye, unakuta visirani everywhere. Do you know there is a wife you can marry na you get blessed?
Yes.
Oh, yes, of course.
Tuko na mwingine akikuja from day one mlipatana na yeye, ni mikosi kuendelea kurudi.
By the way.
Na we mwenyewe ujirudie uangalie uliingia wapi. Maana wengine wanasemanga ati tuliingia kwa ndoa till marriage do us apart.
Hapana.
Nikuulize, Mungu alikuita ukufe?
Ama usafi.
Amo safi. Yaani wewe umetoka, there is no day by, na tuko na wanaume wengi saa hii. Mimi ni mchungaji, I am a liberal pastor who talk serious things the way they are. Maana we don't want to bury somebody at the age of 40 kwa sababu he married a wrong person. We don't want you, mtu wa Mungu, uko kwa kazi mahali fulani. Badala ya upande wewe kazi yako tu, unakuta mtu mwingine ameandikwa kazi. Akifika mwisho wa mwezi analetewa short ameweka. Yaani kama ni petrol station, sababu hiyo biashara ni ya madhabahu, inakulanga pesa, wewe unakulanga mshahara 18, sasa iko na short ya 15,000, unapatiwa 8 3000 kwenda nazo nyumbani.
Hii ndio yako.
Hiyo ndio yako. And kwa sababu unafikiria kwamba kazi haziko Kenya, unaanza kuvumilia. Hatujaitwa maisha ya kuvumilia.
Yes.
Bali maandiko inasema baraka za Mungu zinatengeza utajiri, hazichanganyishi na huzuni.
Si ndio? Yes.
Hata maisha mtu wote amezaliwa, lazima ujue kwamba hata mtoto akikuja kwa familia ni baraka, si uchungu. So watu wengine, mababa wengine ni watu binafsi. There are people who are called altars wenyewe. Anatembea, ukiweka pesa kwake, anga yake nakauka.
Yeah.
That's why it is advisable, mtu wa Mungu, hata ukitaka kubariki watu, bariki watu kupitia M-Pesa.
Okay.
Usitupatie mtu pesa physical money. Maana kila mchawi anataka kwako ni physical money. There is a lady in our church ambaye huyu bwanake alikuwa amempatia around 3 months, kama hatapata mimba amefukuzwa. Na ni kwa sababu gani? Huyu dada ikifika siku yake ya mwezi anaenda uncontrollable, damu inatoka, bleeding, na inaenda over 3 weeks mpaka unakuta kwa nyumba yake kuna nuka everything.
Bleeding.
She is a very beautiful woman of God.
Yes.
But when we were praying with that woman, tukasikia sauti ya shosho yake ikilia ndani yake. Akasema, mimi sikutaka msichana huyu aolewe. Na kwa sababu gani aliamua kufanya nini? Kuolewa. Na saa hii ameolewa, sitaki apate mtoto. Na nikauliza ni kwa nini umemkamata? Akasema alikuja na nikamuitisha. Dada alienda kwao kule Kisii, akapatia shosho ngiri moja. Shosho akakataa.
Niko na request.
Yes.
So tupo huyo dada akuja atoe ushuhuda pia.
Nitamleta, nitamuita akuje.
Hey.
Tutazungumza na yeye akuje. So, sasa huyu dada shosho akamwambia, akasema shosho, niko na ngiri moja nikupatie.
Sawa. Eh.
Shosho akasema sitaki ngiri moja, nataka 10 bob.
Ah. Wa.
Tunakupatia ngiri moja shosho. Hapana, 10 bob. Sasa nataka nikuone vile pesa zinafanya kazi. Kumbe hii 10 bob alipopeana, alipeana hiyo 10 bob saa hii kak. Ilikuwa kitu kama saa 7 mchana. By saa 10 alikuwa Kisii Teaching and Referral Hospital. Bleeding imeanza, is confused and is like in an emergency. Sababu shosho alienda akapeleka kwa nini hiyo 10 kwa madhabahu.
So hiyo ni inaitwanga when you give a wrong person your money.
Person, your money. Na wicked people is not that kwamba usifikire kwamba ma relative at they are good people. Be very careful. Tuko na watu hawaoni progress ya kwamba saa hii kwa mfano unachukua gari yako umenunua mzuri unaenda nyumbani. Unafikiria ni kila mtu atapiga makofi? Unaenda na suti kama hii hujaivaa kwa village yenu.
Eh,
Tuko na wale ambao maanti wanakudanganya tu, nisaidie fare, nisaidie fare, si fare. Ukipeana hiyo fare ukirudi Nairobi unakuta vitu vyako, kazi umevutwa, nini umesambaratika, mateso kabisa.
mateso. Unaingia kwa madeni. Unaanza kusuffer.
Yes.
Then you wonder what happened.
What happened? Because you gave money to the wrong people. A testimony, because I've told you I will give a testimony as we continue. There is another woman again in Machakos.
Yes.
She works with the United Nations. Huyu naye ni vigumu kumleta hapa, but she's a very senior person ka United Nations.
Okay.
Banake ni tajiri mkubwa sana kule sehemu za Machakos. One day madada zake wakamuomba pesa. Unajua watu wako na pesa, matajiri, si kwamba kila wakati wanatembea na pesa. By the way, matajiri watembeange na pesa vile tunafikiria. Their money is already budget for. Akitoa pesa najua hizi ni za kitu fulani.
Yes.
Wakampigia simu wakamwambia tunataka utusaidie masana wadada wawili watatu, utusaidie pesa fulani. Dada akamwambia mimi sina pesa. Kumbe hawa walikuwa shachukua shilingi 200 alikuwa amewapatia kitambo, wakataka kumtesa, wakakimbia kwa mganga. Mganga akamwambia sasa fanyeni namna hivi. Sema wenyewe mapesa, mpigieni simu. Akisema tu halo, Kateni hiyo simu. Huyo dada alikuwa anasimama, ukiwa ushaifika Machakos, tuko na hii inaitwa Naivas mpya hii, Naivas hii nyumba ya mdhama hii. Alikuwa anasimama tu pale na ako na mimba ya miezi 4. All of a sudden akasikia dadaka anampigia akasema halo, kusema halo ikakatika. Kupiga hiyo simu ni mteja. All of a sudden akijaribu kurudisha simu, tukutuku ikatoka from nowhere, nikagonga huyu dada, akaanguka, mimba ikaanza kutoka saa hiyo.
Ah. What?
Akabebwa akapelekwa, bado hujasikia ushuhuda, akapelekwa mpaka kwa nini? Kwa hospitali. Kufika kwa hospitali anaenda bwana yake ambaye watu wanajua they are the best couple ever. Maana wanavanga nguo mix, zina match, kila kitu, hakuna kitu kimesikika kama usherati. Bwanake anampigia simu akiwa kwa kitanda, anamwambia mimi nakuchukia sana, wewe si mke wangu, nini nini nini, mjinga wewe. Na akachukua vitu akaenda akakuja Nairobi kwa madada mwingine, ambacho kitu hajaitendeka. Akiwa anangojea, maana hawa UN staff wako na hii inaitwa nini? Iko na hii inaitwa comprehensive cover insurance. Anapigiwa simu from UN headquarter. Anaambiwa we are very sorry, your services are terminated from now.
Jesus.
Which means when your services are terminated, even that card is what? Is terminated. Sasa dada akiwa in that confusion state, after 3 days, mchungaji rafiki yangu akatuchukua tukaenda kule. Tukaomba. Tukasikia sauti, sisi ni madada yake, kwa nini yeye ako na pesa na hataki kufanya nini?
Kutupea.
Kutusaidia. Na hawa ambao wanasema namna hivyo, huyu dada amesomesha watoto wao. Huyu dada amewajengea, amewaanzishia biashara. Lakini kwa sababu ya spirit ya wickedness, people are very wicked, hawatoshekangi na kitu. Baada ya hapo tukishamaliza amen, bwanaka anapiga simu, darling, where are you? Mimi sijui kile kilitendeka. Akakuja, hata alikuja na tracksuit kwa hospitali. Maana he's confused what happened those 4, 5, 4 days kitu ilitendeka. Immediately simu ikatoka tena kwa UN, wakasema we are very sorry, that termination was not for you, it for another person, but we want to apologize and we will give you inaitwa nini, damages cost, vile tumekuweka kwa tahadhari na vitu kama hizo, na tumeelewa uko kwa hospitali, we are very sorry, you apologize. What happened? Because the wicked people were on a wicked altar. Walichukua pesa contact. Maana ujue nini, uchawi ama uganga kufanya kazi inahitaji point of contact from you. Hata kwa madhabahu ile nakwambia wachungaji, zile pesa zingine ukipeleka kwa madhabahu zingine za wachungaji ambao wamejificha, utakuta hizo pesa mchungaji anaenda anaziwekea, wanafanya matambiko. Haziendangi tu zikatumika hivyo. Wanafanya maombi kushika nyinyi nyo, because it's a point of contact, ilitoka kwako. Sasa inapoingia pale unakuta unakamatwa na utakuanga tu ukisema tu oh pesa. Hata mchungaji akisema nataka 10,000 utakuta tu unasimama. Ukifika kule kwa nje ya mlango unashindwa, na nilikuwa natoa ya nini?
By the way.
Yes.
Ai, na hiyo pesa nimetoa ni ya nini?
Ya nini?
Na ushapeana already.
Na ushapeana, maana sadaka ikipeana huwezi rudisha. Huwezi
Kiendacho kwa mganga?
akirudi. So that's how wicked altar, watu ambao wako na wivu wanafanya watu wa Mungu wanapitia katika shida.
Yes.
And that's why it's very educative kwa every viewer who is here. Don't just give money because people have asked you money.
Repeat again.
Don't just give money because people have asked you for money, regardless of who they are. Hata wazazi wengine ambao wanaingia kwa uchawi, utakuta wanaroga watoto wao.
Really?
I have encountered fathers, I've encountered mothers who have bewitched their children.
What?
Ni kwa sababu gani? Huyu mtoto alichagua njia ya kwenda kwa Mungu na huyu amekaa kwa uganga.
Yes.
Unajua ufalme wa giza haiwezi ambatana na ufalme wa mwangaza. So unakuta kwa sababu ya wanataka ukuje kuinamia miungu yao, wana frustrate. By the way, hata wanaonitazama saa hii na utaona wakitoa ujumbe wao kwa hiyo, kwa nini?
Yes.
Kwa hiyo kitu wanaonitazama, utakuta wewe kama uliamua kufuata Mungu kwa familia yenu na watu wengine wanafuata miungu ingine, utakuta you are struggling the most.
Yes. Kweli?
Yes. Maana there is, na wale ambao walikubaliana na madhabahu ya mama yako na baba yako, vitu yao inafanya nini? Inaendanga tu. Wewe unajaribu ndoa haifanyi. Biashara haifanyi. Sasa labda uko Saudi Arabia, pesa unatuma hapa, lakini ukimaliza 2 years contract, ukikuja nothing to show.
Ng'ang'ana ng'ang'ana tu.
Yes. Kwa sababu tuko na madhabahu inalia kwamba usitoe nini, huwezi fanikiwa. Madhabahu inafunga anga yako. So be very careful, mtu wa Mungu. Hata mtu wote akikuja akikulilia, Anakuambia tafadhali nasikia njaa, nisaidie shilingi 2,000. Kwanza jiulize, huyu ni nani? Huyu mwenye amekupigia nyumbani anti anakuambia nitumie pesa. Jiulize, unamtumia pesa kwa kiwango gani?
So kuna watu wanasuffer kwa sababu walipeana pesa zao kwa wrong people ama kwa wrong altar.
Number, wrong altar and wrong people. Because there are people who are very wrong wickedly. Hawa yani, kama kwa mfano ukipanda mahindi, tuko na udongo mwenye rutuba, tuko na ule mwingine wa mawe.
Mama.
Tuko na watu ni mawe tu. Unapopanda pale unakaukiwa. Tuko na ingine ukipanda inasonganga inasonganga
Hata usipopalilia.
hata usipopalilia iko na rutuba.
Imemea, imemea.
That's what I'm trying to say, man of God. So you must be very careful ni nani unapeana pesa zako kwako.
Yes, yes.
Hata kama ni kanisa, hata kama ni hata hii inaitwa nini, machadhe, hivi adhe watu wanapelekanga pesa kule pre-wedding.
Pre-wedding.
You must understand really where are you planting your money.
Kwanza hiyo pre-wedding.
Yes.
What are?
Pre-wedding, unajua watu wengi, kitu kingine watu hawajaelewa vizuri sana. We get so much of excited kwa vitu za pre-wedding, vitu vya chadhe, pasipo kuelewa ni wapi unapeleka pe.
Yes.
Hizo pre-wedding mingi nimeziona zikifanyika, hata ndoa zinavunjika. Mtu ameenda kwa ndoa hivi anafanya, unakuta alichangiwa milioni 2, alichangiwa milioni 5, lakini at the end of the day ndoa haiko. Pesa zililetwa zingine zimetibiwa vizuri sana. Wengine wanakukuja ama wale ambao wanaitwa nini ma in-laws kule, unapeleka bibi unakuta uchawi. Hizo pesa wanazo kuzikuletea zimetibiwa vizuri smart kabisa. Mwenye alikuwa na inaitwa nini aspirations za kufanyika big businessman, ulipooa is when your problem began.
Yes. Hey.
Biashara zikadringo, kama ni mchungaji kanisa ikaenda pale chini. Sasa inakuwa to eat is from hand to mouth.
Tomorrow. Yeah.
And that is not the desire of God. Uwe umeokoka, uwe umefanya namna gani, Mungu hataki mtu wote asafe. Maana duniani kila mtu ni wa Mungu.
Wa Mungu. Yes, yes.
Kila mtu palipote ulipo ni wa Mungu.
Ni wa Mungu.
Na Mungu anataka ukifanya, ukitia bidii, hii bidii yako izae matunda. Usiwe tu mtu unang'ang'ana pasipo na kitu ambacho kinaendelea. So madhabahu hiyo ndio nimesema ni ya watu binafsi. Alafu ingine inaitwa madhabahu ya witchcraft.
Okay. Yeah, yeah.
Na hapo nitadwell sana. Maana katika njia mingi za watu kutafuta mambo ya kufanikiwa, unapatiwa idea na watu. Tukienda pali fulani tutatibiwa na tusaidiwe. Do you know shetani hapeanangi kitu bure?
Nipe nikupe.
Yes. That's why utakuta kwamba umetanganywa na watu, ukakimbia, ukapeleka na unajua na, nimeshakutana na watu nacheka tu. Shetani kila anafanyanga kama umeenda huko akutibu ugonjwa. Kama ulikuwa unagumia mguu, anatoa hiyo ugonjwa kwa mguu, analeta kwa mkono. Sasa mguu si utasikia vizuri. Ukifika kwa nyumba utasikia mkono inafanya nini? Inauma. Tena utarudi tu sababu mkono ifanye namna gani?
Inauma tu.
Sasa ni kwa sababu anataka iwe ni cycle ya kutoa pesa kutoka kwako.
Wako. Mm.
Na hakuna uganga ama mchawi yote anapeana pesa pasipo na condition. Ushuhuda wa tatu nitatoa.
Yes.
Kijana mmoja alikuja nilipozungumza mambo ya uchawi hii. Yeye ni wale vijana ambao wanazaliwanga na talent kwa familia yao. Hajaienda mashule hizi kubwa kubwa, lakini kijana anaweza kutolea korofa chini mpaka aipandishe juu.
Mm.
Engineer alikuwa ameenda mpaka na ni wale watu wa kujituma, anapatiwa contract na ma UN.
Mm. Mm.
Anaenda na anajengea watu kule Dadaab, wale ma refugee camp.
Mm.
Akaenda mpaka Sudan.
Mm.
Huyu kijana aliporudi akanunua hizi inaitwaje macheski, hizi magari za kwenda Kayole, hii inakuanga mrefu, inakaa ka lori, ma forward hizo.
Forward. Mm.
Akanunua kama tatu. Hizo zilikuwa zinaenda Machakos zikirudi Nairobi.
Mm.
Akaenda kaanzisha biashara. Sasa tukawa na cycle kwa huyu kijana. Sasa hiyo mwaka alipoendelea kufika Disemba, badala awe juu, akimalizia alikuwa ameenda kwa debt, magari ameuza na kona deni ya milioni 22.
Oh my God. What?
Sasa ako confused, tukakutana naye akaanza kuwa my assistant in ministry.
Mm.
So one day akasikia kwa redio nazungumza kuhusu mambo ya madhabahu.
Yes.
Na akasema, "Pastor, babu yangu ni mchawi. Na hata sasa tunapozungumza Ako kwa kitanda cha magonjwa karibu kukufa, lakini akufangi. Wanapiganga tu nduru leo. Tukifika nyumbani ameamka na kula vizuri. Na, yes, na imetendeka hivyo mara kama 8.
Waganga wakufangi.
Na akasema sasa kila ulisema kwetu tuko na jiwe. Babu yetu alituamurisha kwamba kila mtu akioga anaenda anasugua mguu kwa hiyo nini? Jiwe.
Mm.
Na nimeobserve watu wote, maanko yangu wote wanakuja wanasugua mguu kwa nini? Kwa hiyo jiwe. Na nakumbuka umesema mambo ya madhabahu ya uchawi, ninajua hiyo jiwe ndio inatusumbua. Kumbe babu yake alileta mganga kwa boma. Baba yao alikuwa Mombasa siku hiyo, ndio last born. Na mandugu zake wawili walikuwa kwa boma. Nyakati zile ilikuwa ni miaka hizo za 90s huko chini ya 80s. Ikawa mganga akamwambia sasa atafute shilingi 1 na atafute sumuni na peni.
Ai, hadi sumoni.
Zikatibiwa. So ikawa mtoto wa kwanza akapatiwa shilingi, mtoto wa pili akapatiwa sumuni. Sasa kwa sababu huyu mdogo hakukuweko akapatiwa nini? Peni. Sasa kumbe umasikini wote ukatransferia kwa nyumba hii familia.
Wa.
Hawa wengine wawili watoto wao wanaendelea vizuri. Hata wengine sasa hiyo tulikuwa tunazungumza alikuwa Germany, lakini hawezi saidia hii familia. Na sasa ukijana hata ndugu yake hajaienda shule, lakini talent ya keyboard. Anakuchapia keyboard, mamaina na kila kitu. Wakati hajaienda shule. Sasa kitu kilitendeka, akasema pastor, niombee. Akaamka siku hiyo akaenda kule Makueni. Saa 6 ya usiku akachukua inaitwa nini? Sururu. Babu yake ako kwa nyumba hawezi amka. Alipotu inua tu jembe sururu hivi nkak, anataka kutoa hiyo mawe, babu akalia. Nyuma yake, kijana yangu, mbona unataka kuniua?
Wa.
Na unajua mtu ambaye hakuwa anatembea, anashindwa amefikaje pale nyuma yake, anafika.
Eh.
Na akamwambia babu, sikiza, ikiwa hii ndiyo itakuua, tupate kubarikiwa kwa familia yetu, kufa. Akang'oa hiyo ji. After 3 days, the grandfather died. But as we are talking right now, that young man, UN called him back.
Wow.
He is in South Sudan. Ako na kanisa ya watu 2000 kule South Sudan, na anaendelesha hizo kazi zake za ujenzi kule South Sudan.
Ile siku anakuja huko, hebu tuambie tu akuje pia. Uko na watu wa nguvu, wako na ushuhuda za nguvu.
Yes. Sasa uelewe madhabahu ya uchawi haina kitu inaitwa nini? Haina reverse gear. Iko na condition. Tunakupatia hii. Kama mwingine maprofesa, watoto wake ni maprofesa. Akaenda kwa uganga akaambia kwa boma yangu kusingie ga.
Ah.
Alipeana uchawi. Sasa wachawi wakawa unataka nini? Boma yangu watoto wangu wasiendeshe magari. Na ni ukweli, hawa ni watu maprofesa Nairobi University, lakini hakuna mtu ajainunua nini? Gari. Wanaendaga na gari za kukodesha nyumbani.
Kupitia kwa hizi tu shilingi na macoin na ma 10 bob.
Yes. Yes.
Hapo ndio mambo ya inaharibikia.
Inaharibika. Hizi pesa unakuta unapeleka. Mganga hawezi fanya uganga pasipo na kitu. Unaitishwa. Unaambiwa kwamba oh, unataka ufanye namna gani? Alete pesa fulani. Hizo pesa kama vile nilikwambia kwetu nyoka inalalia, si ni ukweli? Hizo vile hizo, yes, hizo nyoka zinalalia.
Hata watu wamesema ni ukweli.
Na let me tell you, hiyo nyoka ikilalia hiyo pesa yako, however much you try.
Utaelezwa kuwe tu na Mungu.
Yes. Mpaka uende ufanyiwe deliverance, ujitolee katika hiyo madhabahu. Na unajua tuko na watu wanaonitazama wengine wanapuuzanga. That's why nilianza nikisema ignorance is no defense.
Lakini pia wengine pia waamini hizo vitu, wanasema hii ni mazinga umbwe tu.
Yes. Siku utakuja kufunuliwa ndio utajua. Mimi hata wakati tulipokuwa tunakuwa, we were very skeptical about these things. But tumekutana nazo in real life. Tumekutana nazo, unakuta unajaribu kusonga. Unajua tuko na watu, mtu wa Mungu, wamepatiwa uwezo wa kukutana na watu wakubwa Kenya hii.
Yes. Yes.
Who and who. But imagine wanakutana na hao watu na wanabaki zero.
Je, unashindwa.
Yes.
Huyu mtu alikuwa na president.
Yes.
Angesaidika hapo.
Yes. Shida si president. Ni madhabahu na neno ya uchawi ambayo pesa zilipelekwa kwa niaba yake.
Wow.
Mtu anaenda na tuko na watu mimi najua wanaweza kukufungulia milango ambayo itakusaidia wewe umefunguliwa na yeye muache akiwa wapi? Pale.
Niko na the guy ambaye hii kitu nayo acha niiseme tu, lakini the founder of Uhuru Ruto.
Yes. Yes. Yes.
The guy ako Kibra.
Bas.
Tena huwa namwangalia nashindwa, what happened? Na this guy aliitiwa pesa State House.
Yes.
Hakuenda.
Bas.
Na Uhuru ashastaafu. Nilimuuliza kwa nini hukuenda? Hata hana jibu. Akikuja hapa, yeye ndiye ako na kila kitu, mpaka hizo mikono ni zake.
Yes. Yes.
Hivi mpaka na saini, amesainiwa kila kitu.
Bas. Yes.
Then you wonder what's wrong?
Yes. Ukimfuatilia vizuri, tuko na madhabahu inasema it doesn't matter however much you strive. Unajua madhabahu ya uchawi inafanyanga namna hivi, mtu wa Mungu. Itakuachilia ukimbie vile unakimbia. Ukutane na who you want to kukutana in this world. But benefit yako hawezi ipata. Unakimbia na watu, unaenda nao, unafanya namna gani, lakini wewe kufaidika binafsi. Na inakuta mtu inaitwaga, ufike pale panaitwa self evaluation. Hata katika maisha. That's why unaonaga ikifika December matajiri wengi wakienda Mombasa sio kwenda kuogelea. Wanaenda kufanya inaitwa reflection of the year. Hii mwaka kampuni yetu, are we making progress or we are retarded?
Yes.
Hata wewe mwenyewe unafanyanga analysis ya everybody who comes here.
Yes.
Is this somebody helping me to go somewhere? Ama ni ule anaitwa Joy Rider?
Ananifanya narudi pale.
Yes.
Ama nasimamia tu pale.
Yes. Maana hakuna mtu ataingia kwa biashara yenye haina faida.
Ukweli.
Hata wanafunzi walimuuliza Yesu, tuliacha vitu vyote tutakufuata. Tuulize tutapata nini?
Lazima kuwe na kakitu.
Yes. Na Yesu akaambia mtapata 1% hapa duniani na mbingu. Maana kina Petero si kwamba walikuwa hata kama hawajasoma, walikuwa wanajituma kuvua samaki. Na ukitaka kujua matajiri wa kule Kisumu ni wale wanavuaga samaki kule.
By the way.
Hao ni matajiri. So ile biashara kina Peter walikuwa wanafanya haikuwa si ya faida. So every time katika maisha mtu wa Mungu, unapojiingiza kwa kitu jiulize, am I making progress?
Yes. Or loss.
Hata saa hii tuko na wadada wengi wananiuliza kama swali huko kule sehemu za Saudi Arabia. Wameenda kufanya kazi. Ujiulize swali, nimetoka kwetu na nimeenda nikakaa huko 2 years.
Yes.
Nikirudi nyumbani, nimesonga hatua ama nimebaki pale pale? Because when 2 years have passed, hazitarudi tena. Inamaanisha on your age umeongeza another nini? 2 years. Inamaanisha inakusongesha karibu na kaburi. Ama karibu na pahali ambapo hutakuwa na uwezo kurukaruka vile unarukaruka. So you must make an evaluation.
Yes.
Na uchawi itakufanya ukimbie vile unakimbia. Kama utafahamu, utakuta tu pesa zina, unakutana na pesa, ama wengine wanaweza pata hata milioni 2. Baada ya 2 days ukienda kumuuliza zilifanya kazi gani, there is no tangible investment.
Yaani anashindwa cha kusema.
Yes. Maana ulienda wakapanda kwa madhabahu ambayo si mzuri. Sasa tuko na aina mbili ya uchawi ile unapatikana katika familia. Tuko na uchawi ya mtu amejipeleka mwenyewe na tuko na jitawi umeendewa.
Okay.
Sasa tuanze na hii kujipeleka.
Yes.
Tuko na watu wanatamani ate maisha yao iwe sawa. Kama tuko na mzee ambaye alipeleka familia yake kwa uchawi. Akisema hii boma yangu ni lazima ilindwe, ikingwe. Kama unatoka kule Ukambani, tuko na kina inaitwa ngata. Ngata wanalisha watu na unakuja na panda kwa boma. Kule Uluyani wanafereka familia, wanakatakata, alafu wanaweka madawa kwa mwili.
Kwa mwili azini kuingiza ndani.
Unakata na wembe, alafu anaweka hiyo kitu kadawa hapo, kanaingia kupitia hiyo damu.
Ndani ya oh.
Yes, unajua inakatakatwa tu pieces, alafu inaweka hivi kanaingia tu kana sinki kenyewe kwa nini? Kwa damu.
Kwa nyama ndani.
Na damu ndani. Na wengine walikuwa nafikiria ni kitu cha kawaida tu, hawakujua kwamba ni madhabahu ilikuwa ina exchange destiny yao. Kama hizo vitu uko nazo kwa mwili na hujazitoa, hakuna baraka unaweza pata maishani.
Wacha.
Because that altar it is fighting against you. Mwenye alikupeleka ndiye anafaidika. Wewe ambaye ulifanyiwa itakupinga. Moso tena ukijiingiza kwa Mungu na hujapata ufahamu ya kuvunja hizo So unajua uko na vitu mbili vinaishi kwako. Uko na Mungu na uko na shetani. So vinapigana. Na kama wewe ni kwa Mungu na uko mlegevu, hauko serious, madhabahu hii inafuata nafasi sana. So tuko na wale watu wanajipeleka kwa waganga, lengo na madhumuni kukinga boma, lengo na madhumuni kukinga biashara, na wajui kwamba hizo pesa umepeana kwa mganga ziko na consequences.
You may furahia kwa muda mdogo, lakini at the end of the day, that's why unakuta hata vijana wadogo sahi unawakuta wanakuja na mali. Unakuta kijana kana flaunt Mercedes, kana flaunt, lakini after 26 years unasikia kamepata ajali, kamekufa.
Siku hizi wanapewanga 5 to 6 years ya kuishi.
Ya kuishi.
Wanasema tuishi tu mazuri fupi kuliko tuishi mateso long.
Yes. Lakini at the end of the day, where are you going? Because wakati unapokufa, your soul has been sold to the devil already. Hakuna reverse gear. Unaweza furahia hizo pesa. That's why it is better for us to grow in money. Tusikimbilie kuwa na utajiri. Na utajiri mzuri ni wakati unakuja kama umefunguka macho, akili yako imekomaa.
Yes.
Lakini vijana wadogo akipata, unakuta anaanza kufanya vitu nini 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 nini. By the way, hata niliambiwa hii, unasikia vijana wanasema they have hit a billion at the age of 26. Chunguza sana, because a billion is not a small money to joke with.
Yeah, by the way, a billion.
Na billion kama huko kwa wash wash, kuigiza at the age of 26 sometimes is questionable.
So labda ni kuimport vitu kutoka kule kukuja vitu kaa hizo, ama ako kwa business.
Ina depend, mtu wa Mungu. Unajua tuko na wale walizaliwa kwa familia, unajua huwezi linganisha mtu Yeah, nakwambia tu ukweli.
Ni kusema tuko zinasikia wakisema.
Na nimekuelewa kile unaleta tu kabisa, nimekukamata vizuri. Lakini ukifuatana hizo maimport mingi, unajua kitambo, kwa mfano sasa hiwe unafanya hii kazi, si ndio?
Yes.
Let's just be very honest. It is not a one day event that made you to be here.
Si ndio?
They are inaitwa flips and fall. Kuna ile inaitwa trial and error.
True.
Na many, many people don't want to understand ya kwamba there were trial and error.
Wacha tu.
There are time you put one thing on YouTube with an imagination of getting even 2,000 views.
Yes. 2000 ama 5.
Yes.
Ingeka ungepata kwa siku ni 2 views.
Yes. Two views.
Mimi na mwenye ananijua pale.
Alafu, but now when you injected patient, this work of yours has taken a process.
Yes. Yeah.
So hawa wanasema ati tunaenda forex, tunaenda inaitwa nini, importation. It's a lie they are doing, because even business you must have networks. And these networks don't grow over time. For people to trust you with your money, for a bank to trust you with your money, you have to work with them in a journey. Waangalia huyu mtu systematic. That's why unasikia a solid bank can never give you a loan kabla hujatembea nao 6 months. Na hiyo 6 months lazima approve your deposit and your withdraw.
Yes. The way pesa inaingia.
Inacheza.
Kwanza inatoka wapi?
Inatoka wapi?
Yeah.
So ndio uelewe vizuri sana. So watu wengi shida tuko nao sahihi ni kwa sababu tunataka inaitwa quick fix. Alafu tunapoenda kwa shetani we sell our soul. Then hatuelewi kwamba hii madhabahu, hizi pesa hata kama zitakuja mamilioni, we will never know peace. I've encountered a lady who she is very rich, drives Mercedes Benz, hizi my latest Range Rover, but she has sold her soul to the devil.
Wow. Wow.
Yeye kutajirika utajiri wake ni lazima aende kwa mochari alale na fresh bodies.
Jesus Christ. Oh. Ay.
And that thing must happen every Wednesday.
Ah. Mochari.
Fresh bodies ya mwanaume na amelipa watu wa mochari vizuri. So what came to limelight ni kwamba tuko na the husband ambaye ameweka, maana watu kama hawa hawezi kubali aolewe, wanaoanga. Na they marry somebody younger to manipulate, mwenye hana pesa. So yeye ni toy boy ya kuchezea wapi? Pale.
Ndio kuleta kichwa nakwambia wewe uko na chako hapa.
Yes.
To.
So the guy ali noticed that every Wednesday my wife goes out and he comes back at 12 in the midnight. So akadecide kuchukua Uber kufuata hiyo gari. Kuifuatilia akaona inaingia mahali fulani kwa mochari mahali fulani siwezi taja. Huyo akamaliza shughuli zake akaenda. Akawa na pesa akaenda akapiga hodi akaambia watchman, nataka unisaidie. Huyu mtu anakujaga na hii gari. Anakuja kufanya nini hapa?
Yes.
Akasema usiwe na uoga nitakulipa.
The watchman narrated, the guy who, the mortician, ule anashughulikia maiti ako pale, akamwambia, "Ah, hii ni biashara tunajuanga kila wakati. These ladies is driving poshi poshi. They come here because they have a covenant." Maana walijipeleka kwa madhabahu ya uchawi. Kwa sisi watu wa nje tunaona watu wananawiri, lakini tuko na gharama wanalipa.
Kila kitu iko na gharama.
Yes. Na hizo pesa usifurahie. Wanasema ukiona wavielea jua vimeundwa. Na miundo ingine si ya kiungu, ingine ni shetani made.
Ya ajabu ajabu.
Yes, na saa hii in the world we are living in right now, kila mtu anataka kuomoka.
Yes.
Nani hataki kuomoka?
Hakuna mtu atakaye, kila mtu anataka kuwa juu.
Yes. Na ninaulizaga swali, kama wote tukiwa na magari, all of us tukiwa na magari, who will work for another?
Nani atapanda matatu?
Yes. So God has made it, I thank God for Ecclesiastes 3 verse 11. Inasema he has made everything beautiful in his own time.
Yes.
Ameyatengeza mambo yote kuwa marembo kwa wakati wake.
Yes.
Na sasa wale ambao wanateremka kwenda kule kwa madhabahu, tuko na mstari maandiko ya kitabu cha Isaya mlango wa 30. Inasema, woe unto you who go down to Egypt to worship their idols. Nyinyi mnaoteremka Misri. Nyakati zile Misri kwa Biblia ilikuwa inalinganishwa pahali iko uchawi. So watu wote ambao mnaoteremka kule ili mkatajirike, mkaweke pesa zenyu pale zikawatajirike, utakuta mnaachia shida familia. Tunakuta watoto wengine wakikaa pale, unakuta familia mzuri na watoto wengi ni mazuzu. Ushaona familia ambayo kwa mfano mtoto mwingine ni zuzu tu, mate inatoka, lakini mtoto ametunzwa na huwezi guza yeye. Hiyo sasa ndio wameweka hiyo madhabahu hapo sasa. Anapanguzwa vizuri, analindwa. Hiyo tu ni madhabahu ya ile ya uchawi imewekwa kwa huyu mtoto, ndio inafanya wanapata nini? Pesa.
Analindwa na analishwa.
Na analishwa. So that's how people, wale ambao wanajipeleka kwa madhabahu ya kishetani wakitaka utajiri, ukweli ni kwamba utavuna. Na ya shetani hauvunangi mbele. Sasa ukikaa sana inakuja inaanza kukula peke yake. Unakuta strange things begin to happen.
Yes.
Unakuta watoto wanakufa. Unakuta mama mke wako, kwa sababu ulienda ukapeleka pesa kule, mke wako akipata mimba ana avia. I've ever met a woman who is in a marriage and she has gone under seven mimba kutoka miscarriage. Na ukianza kufuatilia vizuri, mzee ako na pesa, na hata ikitoka hiyo miscarriage hana shida. He's ready to give money to take that woman to the best hospital. Wafanye ile inaitwa womb cleaning, nawe sawa. Hashtuki kama hana mtoto, sababu anajua hapo ndipo baraka yake ya pesa inafanya nini?
Inatoka.
Inatoka. So there is a consequences ya mtu wa Mungu. Kitu cha pili ni ile madhabahu, watu wanakuendea kwa madhabahu na pesa zao.
Hapo kwa mochari kulienda aje?
Yes. Kwa mochari. Sasa kijana, oh, nilikuwa nimeruka pale.
Sijasahau.
Kijana alipoambiwa namna hivyo, he came to the house so furious. Kauliza mke wake, unatoka wapi? Nimeenda nimekufuata nikaona gari yake, na akamwambia hako huko nimetoka, ndio hizi pesa zote unaona nafanya nini? Ninakulisha hapa.
Eish.
Na kama unasikia umeshafika mwanaume, mlango ndio huu. I have money to get another man in this house. Lakini tena ujue consequences ziko pale, hata kama kijana atatoka tayari. Also just imagine somebody went and slept with a dead person, na wewe ukakuja ukalala na yeye. Si unajua tuko na maroho tena umefanya nini?
Umechukua.
Yes. And that's why you will find these boys who are in these houses of these ladies, wako tu hawajielewi. Mtu hata kwa hakumbuki. Akumbuki kama kona familia, akumbuki, maana tayari ashakuwa initiated kwa madhabahu ile. Pesa zilifanya nini? Zilipelekwa.
Inatoka.
Number 2, hizo pesa unakula zinatoka wapi? Pale. The destiny of a young man imeshafanya namna gani? Now the young man had to go, but he had to go in different places for prayers, for deliverance.
Chukuliwa.
But it took some years, around 5 years, for him to be sober. Maana still they were monitoring him. Unakuta hata kwa nyumba wanatuma, you know, people say kwamba kunanga uchawi ama kunanga devil worshipper, they have never encountered one. That young man angekuwa kwa nyumba anakuta tu kitanda inabebwa juu hivi.
Ah.
Inabebwa juu hivi. So hangelala kama taa imezimwa, na hangelala peke yake kwa room.
Poa.
There must be somebody in that room. Na taa ifanye namna gani?
Wake.
Huyo kijana ako hai leo?
Ako hai. In fact, is a minister of the gospel right now.
Hayo utanipea. Huyo lazima akuje. Saturday. Mwambie KG amesema.
No, tutazungumza na yeye, ni mtu anakuwa na maliko sometimes, but I will talk to him at least akuje.
Eh.
I will explain, I will tell you before Friday ile kwamba tumezungumza na yeye.
Eh. Eh. Yes.
So unasikia mtu wa Mungu, watu kama hasa kijana kama huyu sasa alifanyiwa deliverance.
Mm.
But God, thanks be to God. Also ukiwa na mama sensitive, mama ambaye anaelewa mambo ya Mungu, unasaidiwa sana.
Yes. Kweli. Kweli.
Because mama ndio wanajua uchungu ya mtoto nini. The lady used to pray so much for the young man, and that's why the young man is now a minister of the gospel, is one of the biggest churches in this country.
Mm. Wow.
So we will ask.
Nitafurahia sana akija.
Unajua watu wengine wanatongoza polepole na mdogo mdogo, nitakwambia tu atakuja.
Eh, mdogo mdogo. Mm.
So that's how it is, man of God.
Okay.
So tuko na madhabahu ya pili ambao unapelekwa na watu wanachukua pesa yako.
Yes.
For example, mtu ako na duka yake na duka ingine iko pale next.
Mm.
Huyu jirani anaona unauza vizuri kuliko ye. What he will do, he will come with the money, anunue kwako na make sure tuko na change imefanya nini, imebaki. Hizo pesa zake atazichukua, azienda azitibu vizuri, tena atakuja azirudishe kwa.
Mhm. Mhm.
So utakuta kwamba hii duka yako customer wanapita, wanakuja kwa hii ya.
Mm.
And that's how exchange inafanyika kwa nyanja za biashara.
Wanatumia pesa zako wewe mwenyewe.
Mwenyewe. Si anakuja tu ananunua kitu kwako, na lengo sio kitu ananunua, lengo ni apate hiyo pesa yako, then zinaenda zinatibiwa tena, atakuja anunue kitu kwa duka yako, na hizo pesa zile tu
Mhm. Mhm. Zako zako.
zako
Anataka zile zimetoka kwako.
kwako.
Mm.
Maana kile waganga wanataka, it's a point of contact.
Mm.
Wakitaka kuroga mtu kama Ibacha, watachukua shati yangu, wachukue sindiria yangu, wachukue nywele yangu, wengine wachukue pali nimekanyaga mguu, wanaenda wanachota. That one speaks, inanena kwa hiyo madhabahu yao.
Yes.
So unakuta wewe unang'ang'ana kuuza vitu lakini havisongi.
Mm.
Lakini jirani yako huyu, ye kuuza anauza kweli. Uliendewa kwa uganga.
Mm.
Ingine ni watoto kule familia maanti, wanaona watoto wa fulani wanaendelea vizuri.
Vizuri.
Unapoenda ushago vile tunaendaga Messi, wengine wanaenda Disemba. Umevaa kanguo kako vizuri. Wewe unaenda unapia anti, nimekupatia hii pesa. Anti anachukua hiyo pesa, baada ya atumike vizuri, kwa maana ako na roho ya kinyongo, anapeleka kwa mganga. Sasa wewe ukiwa pale sasa hiyo hutarudishiwa, lakini itakaa kule. As long as it is sitting there, huja nullify. Nairobi wewe unang'ang'ana. I once prayed for a man in Mwingi mwenye nilistuka sana. The daughter is in America. Na amekaa America anafanya kazi. Do you know what made me cry? The man anakopa pesa Kenya kulipia daughter yake rent America. Sasa unamkuta mzee ako stress. Sasa ananiuliza baka, siku moja akaniita huko akaniambia, "Pastor, sasa niambie, watu wako Amerika ndio watakana tupatie pesa ama si tuwapatie pesa?" Na akanionyesha deni ameingia, tukaanza kuomba. Kwenda kuomba. The auntie pale kumbe ndiye alikuwa amefanya manipulation yake. The lady had stayed for over 7 years, hakuwa amekuja nyumbani na ameolewa na Black America.
Mm.
When we prayed, the woman came after 2 months. Na akaambia, "Daddy, I don't know, all of a sudden my credit card began to work. All of a sudden my husband is now having a work." And now the man is comfortable. When we met with that man, ni mtu mzee sasa, alikuwa anakufa na depression.
Mm.
Sababu how can you be borrowing? Unajua America rent si kama Kenya.
Yeah, ati 2,000, 3,000.
Ya 200,000, 150,000.
Yes.
So alikuwa anakopa, unakuta amekopa 200. Sasa the tax, and yeye ni mwanabiashara anafanya hizi ma procurement na ma counties.
Mm.
Unakuta akipata hiyo pesa kama ni milioni 1 zinatumwa wapi? Kule zikilia hizo maarrears.
Wa, wa, wa.
Na hapa anakufa na manini na ma stress. So you must know there are people who are just desperate wicked. They will never allow to see the children of God wakifanikiwa.
Mm. Yes.
Wanakamata hizo pesa wanapeleka kwa madhabahu ya kiuchawi. And that's why be very careful in life.
Mhm. Mm.
Who are you giving your money to? Ni nani unapea pesa yako? Ukiona roho yake na kusudia kingine, please kataa.
Ukisikia moyo wake nakwambia kwamba tafadhali usipatie huyu mtu pesa, wewe kubaliana na roho, wacha watu wakuite stingy, but you are protecting your life.
Yes.
Lakini roho ya kuwa tu mkarimu kila wakati inapeana, unapeana, unakuta umekaukiwa. Mimi ni kitu nime witness. You give money hata in church. There are people who came, unakuja nalia pastor, nini nini, mimba sijui nini, unachukua pesa hata mnachanga kanisa, mnafanya nini? Mnapea. Sasa wacha mwanze kustruggle. Rent ya kanisa mnakosa kulipa. Sadaka ndio hizo unashindwa nini ni mbaya. When you go to prayer unaelewa kumbe kulikujwa. People came. Na pesa zenyu zilipochukuliwa, maana usifikirie kwamba shetani akwaga tu hata kwa kanisa peke yake kama nje kule, hata kwa familia kunaweza kaa. Biblia inasema vizuri, adui wa mtu ni wa nyumba yake.
Yeah.
Adui. Wale ambao wanatamani wakuone KG akienda chini si watu wengine, ni wale mko industry nao.
Si ndio?
Yes.
Mm.
Wale wanaona ndugu unapenya vizuri, unaenda salama na una flow, they begin just inaitwa business rivalry.
Mm. Mm.
Na hii business rivalry ndio kunaingiaga ujinga ingine, manipulation ingine ya ajabu sana.
Yeah. Mm.
They can even send somebody here who you think ya kwamba ni mtu mzuri, kama vile nimesema wengine ni walking altar.
Mm. Mm.
Akikuja hapa anga yake inafanya nini? Inakauka.
Mm. Mm-hmm.
So you must know everybody who comes here, test their spirit.
Mm. Yes.
Uelewe huyu mtu ako namna gani. So madhabahu fulani ukipeleka pesa zako, mtu wa Mungu, consequences number one, ndio nafika pale, unakuwa na kitu inaitwa untold poverty.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Poverty ambayo haiwezi elezeka
Once pesa yako imetumika vibaya ama kwa madhabahu mbaya.
vibaya mbaya.
Mm.
Unakuta una experience umasikini ule ambao unajua umasikini ni nini, mtu wa Mungu? Umasikini ni kutamani kukula chakula fulani na una pesa hiyo chakula. Maskini ni kutamani kuvaa nguo fulani, lakini pesa yako haiwezi tosha ununue hiyo nguo. Umaskini ni kutamani watoto wako waende shule fulani, lakini level yako haijafika pale. That is poverty. Poverty is only having money enough to feed you. Na feeding you, it does not mean you have eaten well. Maana hata wengine wanafikiria, niliambia watu breakfast ile tunakulanga chai na mandazi. That is not breakfast.
Mm.
Ukienda uambiwe definition ya breakfast, utaona ile tunakulanga tena itoka tu chai na mandazi.
Mm. Mm. Ile ya kutest.
Ya kuteste breakfast iko na first course, second course na vitu kama hizo.
Yes.
And most of us, our lives we are living is because we went and put money on the wrong altars. That's why we have untold, inaitwa nini? Untold poverty.
Mm.
Kitu cha pili ni untold suffering.
Mm.
Unakuta umepeana pesa kwa hii madhabahu, kunaanza kuwa na strange sickness.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Sasa pesa zako zitakuwa ni kupeleka kwa nini? Kwa hospitalini.
Hospitalini.
Tuko na watu wanasemanga, pastor, mimi kwa nini natoanga fungu la 10?
Mm.
Natoanga sadaka zote kanisani, lakini kwangu magonjwa haiishi. It's because the money where you are sending your money is not a good altar.
Mm. It's a wrong altar.
Yes, because every good altar must bring result.
Mm. Mm. Yeah.
Kanisa lote utapeana sadaka, lazima ikufanye, maana Mungu si wa biashara pata potea.
Mm.
The Bible says it is the pleasure of God for his children to be prosperous.
Mm.
God takes pleasure. That is Psalm chapter number 50, 35, Psalm 35 verse 27.
Mm.
Inasema kwamba God takes pleasure in the prosperity of his servants.
Mm.
Third John verse 2 inasema, I wish above all things, my brethren, your soul may prosper, even as you may prosper, even as your soul prospers, and you may be in good health.
Mm. Mm. Mm.
Natamani upate kunawiri na mambo yako yaende sawa na uwe kwa afya njema.
Mm. Mm.
So ukiona unapeana pesa, unajitolea na kwako kumejaa magonjwa, know that money, where you're putting your money is a wrong altar.
Mm. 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 Wrong place.
Wale watu ambao unapatia kama ni manko yako, try to change, try kunyamaza kidogo.
Mm. Auntie, shosho, family member.
Yes. Yes.
Nipe 100 tu.
Aha.
Nipe 10 tu.
10.
20.
Yes.
Hey.
Unakuta mtu mwingine amekaa miaka mingi, lakini anakuja tu all of a sudden anakuambia nitumie pesa fulani.
Mm. Mm.
Sasa hilo unapomtumia tu kwa sababu wewe ulikuwa na think twice, hapo ndio mikosi yake inaanza kufanya nini?
Mm. Mm-hmm.
Kutendeka.
Mm-hmm.
One by one unaanza kuona mambo yasikuwa kwa ya kawaida.
Yes.
Watoto wagonjwa, school fees ndio hiyo, au kuna kosa kulipa school fees. Nilikwambia tuko na plot nilikuwa nimesamia siku ingine. Hiyo nitakupatia ushuhuda wake sasa. Hiyo plot nikakaa 3 months. Nini 3 years. Unamwambia huyu pastor mwenye ametoka hapa, mkwambia kwamba mimi I like praying. And also on the comments ile program ilipita walikwambia napenda kuomba.
Yeah. Yeah.
So one day nikakutana na pastor mwingine akaniambia, unakaa wapi? Nikamwambia nakaa kwa ile plot. Akasema, how did you manage to kaa in that plot? Nikamuuliza kwa sababu gani? Akasema that plot every year the owner must sacrifice one tenant. Na nikashangaa kwa sababu gani? After those 3 years nikaanza kuona mimi sio kwamba ni mtu wa kuchelewa kwa rent yangu. Nikaanza kuona kumeanza kuwa na visirani. Landlord anakuja anakuongelesha vibaya, analeta tu escort zingine. Nikajua oh, nikamwambia kaambia mzee, mimi nitahama hapa sasa ile nitafanya nini?
Mm. Mm.
Do you know when I left that plot after that year, after 1 month, the next neighbor died.
Wow.
Because the owner of the plot has entered into agreement na ufalme wa giza ambao watu na mtu. Sasa unakuta na unashangaa yenyewe kwa hiyo plot unakuta there is no maendeleo. Unakuta mahali pengine unakaa tu ni chakula tu mnakula, huwezi jenga kwenyu nyumbani.
Mm.
Hata watoto shule unakuta watoto walikuwa naenda vizuri, kukosa kulipa school fees haikukuweko. Unaanza kuona you are delaying in bills payment because your money is somewhere being manipulated.
Mm. Mhm.
Wewe you are just innocently giving money, but you don't know wale unapopeana kwao wanaleta.
Mhm. Mm.
Sasa inaitwa kwamba when you give money to bad altars, they bring what you call untold pain, uchungu isiyokuwa inaelezeka.
Mm. Mhm.
Ndoa ilikuwa inaanza na upendo, unakuta ndoa ni makelele tu, yani you don't have peace.
Mm. Yes. Mm.
Kazi ulikuwa na your owners, ulikuwa na nini wanaitwaje, the employers walikuwa na wanafurahia wewe.
Mm.
Sasa wakati ulianza kuweka hizo pesa kwa hizo madhabahu, ni ma threatening letters.
Mm.
HR ni kukusomea, sijui nani kukusomea, unashindwa.
Yes.
Na wale wanaokusomea ni watoto wadogo walikuja pale, wakikuta pale wanakudhalilisha tu, si kupenda kwako.
Yes. Mm.
You gave money into a wrong altar.
Mm.
Na watu wengine hawajajua kwamba altars have power, they speak.
Mm.
Madhabahu usipoelewa, hata kama wewe hujaokoka, wewe uko kwa dunia, tuko na madhabahu bado inazungumza.
Mm. Mm.
Na usipoanza kupigana na hizo vitu, you now start thinking, sijakuja hapo kwa sababu tu ya watu wameokoka peke yake.
Mm. Mm.
Najua hii channel inawatchiwa na everybody.
Yes.
And there are people here who know very well what I'm speaking is true.
Mm.
Even if you don't go to church, there is untold suffering.
Mm. Mm.
Sababu ulipeana pesa yako kwa mtu mwingine nyumbani ambaye alienda kamanipulate anga yako.
Yeah. Yes.
Please restress your parts.
Mm.
Na uelewe kwamba kukataa kupatia watu pesa si kwamba umenyimana, you are protecting your future.
Mm. Mm. Mm.
Hata tuko na mtu mmoja alikufa kwa Biblia anaitwa Abner.
Mm.
Daudi alimwambia, kwa nini Abner umekufa kama umbwa?
Mm.
Tuko na vifo vingine vya kukufa, si vya kukufa mtu wa Mungu.
Mm. Yes.
Tuko na umasikini mwingine unaupata katika maisha yako, si sehemu yako.
Mm. Mm.
Ni wewe mwenyewe ulifungulia, uliachilia mlango, shetani akaanza kufanya nini?
Yes.
Kufanya nafasi. So consequences hiyo inaitwa untold pain.
Mm.
Number 3, consequence ya pili inaitwa uncompleted projects.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ulianza nyumba, inafika rinto.
Mm. Mm.
Si nilikwambia kwetu ilikuwa imebakia kofia tu na madirisha.
Eh. Yeah.
Those are the work of altars.
Yeah.
Unakuta umefanya project, nyumba imefika kwa rinto pale, ile imebaki tu ni roofing.
Mhm. Mm.
Itachukua 10 years ndio ufanye namna gani?
Mm. Ndio ishe.
Na sio kwamba mshahara ilibadilika, unapatanga tu hiyo mshahara, lakini shetani amekupatia mizigo ingine ambayo kitambo kuja kufunguka macho.
Mm. Mm. Mm.
Na wengine si kwamba ati pesa hawana, wamefungwa macho kwa maana kila kinazuiliwa sana ni mwangaza uonekane kwa boma yenu.
Mm. Yeah.
Ni mwangaza uonekane kwa maisha yenu.
Yes.
So unakuta consequences number 3 ni unfinished project.
Mhm.
Ulienda shule ukisema sasa wacha niongeze nifike masters.
Mm.
Ulipofika pale wewe mwenye huko unakosa pesa. So you are deferring to graduate. You just defer.
Mm. Mm.
Ikifika siku ya graduation maana pesa iko, you defer to next year.
Yeah.
Unfinished project.
Yes.
Wengine ni kinaitwa marriage haiwezi kuwa. Kijana alikuja akapiga nduru kwangu siku moja. Akaniambia, Pastor, you've preached on radio but I've come because nimefika mwisho.
Yeah.
Kwetu babu yangu alienda kwa uganga. Anatoka kule Masinga. But I thank God that young man went to Germany. Na wife yake alimarry another lady and lawyer here, but they got green passes, akaenda kule Germany. And nadhani hii kipindi atakuwa na watch.
Yes.
Nilimwambia ninakuja hapa. So that young man, babu yao aliwaambia kwamba anybody akisikia kujikojoa, tuko na pahali pa nyuma watu walikuwa wanaenda kukojoa wapi? Watu wa hiyo familia. So the problem, the shida ya huyu jamaa si kwamba hakuwa ameokoka. He was a very good keyboardist at Utawala Redeemed Gospel Church.
Mhm.
Alipokuwa anaenda kuchapa kule keyboard, ikawa kwamba imefika wakati wa kuoa.
Mm.
So akipanga harusi, ikifika saa ile sasa wamepanga mambo ya kupeleka mahali, mwanamke anageuka tu mawazo.
Mm. Mm.
And he did it for 5 ladies. So akakuja akaniambia, "Pastor, what you have spoken, it is eating me."
Mm.
Maana is like mimi naanza project za ndoa na zikamiliki.
Mm.
Kamwambia, oh, akaniambia, "But I've come to discover our grandfather told us everybody, the grandchildren of that farm homestead, ya kusikia kukojoa tunaenda kukojoa pale pale. Na nadhani hapo pahali ndio kanaleta shida." Nikamwambia sasa we will go and dismantle and tell everybody not to go there. Go with this anointing oil. Mwaga pale. Alipomwaga pale, by that time the grandfather had died long time ago. Alipomwaga pale, after 1 month, he approached a lady, that lady whom I'm told wameenda naye ng'ambo.
Uh-huh.
After 2, 3 months, they did a wedding.
Mhm.
After 6 months after their wedding, they had gotten those particulars ya kwenda ng'ambo sasa. Kwa sababu gani? Tulikuwa na kitu inaitwa madhabahu yalikuwa na dai, maana tuko na pesa zilipelekwa pale na babu yao, na sasa unakuta kuko na kitu inaitwa unfinished projects.
Mhm. Mhm.
So watu wengine ukiona umeanza masomo imefika katikati, jiulize shida ni nini?
Mm. Mm. Yes.
Maana wengine wetu kile kinatusumbuanga, ndugu KG, ni kwa sababu we don't just sit down, evaluate.
Mm.
Nimekuambia matajiri wakienda kule Mombasa hawaendangi kufurahia Disemba, wanaenda kufanya analysis.
Yes. Mm. Mahesabu zao.
Yes, hata wewe unataka ufike sahi kwa maisha yako useme sahi niko Saudi Arabia, nimekaa hapa 4 years, what am I progressing or niko retarded?
Mm. Yes. Mm. Yes.
Sahi ninasoma, ni nini kinanifanya ninadefer masomo yangu?
Yes.
Nini kimefanya nyumba yangu sio kwamba sipati pesa na imefika rinto haiendi?
Mm.
There must be a hand ambayo inasema kwamba usiendee mahali fulani.
Mm.
Na hata mwingine wewe ni wewe ulipeleka hizo pesa kwa hizo madhabahu.
Yes. Mm.
So you must pray prayerfully.
Mhm.
Who are you giving money to?
Yes.
Number one, what kind of altar are you planting your seeds? Tuko na vitu hata vinaitwa tithes.
Yes. Mm.
Hizi tithes si za kupeleka tu ovyo ovyo.
Mm.
You must know where are you planting your tithes.
Mm.
Is that man of God connected to the heaven?
Mhm.
Is that altar connected to the heaven?
Yes.
Huyu anti yako mnakubaliana nao katika roho?
Mm.
Wenye unapatia pesa, huyu kilema amekupata kwa barabara, anakuomba pesa, unampima ako namna gani?
Yeah. Wow.
Yes. So people must understand na waelewe vizuri sana man, na hii mambo ya watu kusema ati hatuamini kwa madhabahu.
Mm. Mm. Life is spiritual.
Life is spiritual, though we are living in physical.
Yes.
Na the spiritual world controls the physical.
Mm.
Hata Psalms inasema nini?
Mm.
Psalms, Ephesians chapter 6 verse 10 inasema, "For we wrestle not against flesh and blood. We wrestle against principalities, powers, rulers of darkness and forces of wickedness in high places."
Mm.
Sa principality si watu utaona tu hivi.
Mm. Tunawacheki cheki. Mm.
Siku moja MP moja hapa anatoka kule Kendu Bay akaenda akapeleka crusade kwao.
Mm.
Anaenda kuvunja mapepo zile za uluyani. Kisha maliza crusade kak, akiwa kwa nyumba nakula. Viti ilikuwa ni viti kama hizi tatu. Kimzee kimoja kikakuja kikajaa hapa, kinono kikajaa kiti moja. Kispiritual kingine kikajaa kiti moja. Ni mjumbe, alikuwa mjumbe na yuko saa hii, yeye alipeleka wahubiri kule. Sasa hawa wazee watatu wakaanza kuja, "We mtoto mdogo, unafikiri utakuja kututoa hapa? Sisi ndio wenye mu."
Muji.
Na wakicheka hivyo nyumba ilikuwa inatetemeka. Titititititi. That lady hakuwa ameokoka sana, ni mjumbe, alikuwa mjumbe kitambo. Ilibidi apande ndege siku hiyo arudi Nairobi because alienda kuchokoza principalities ambazo hana uwezo na kupigana nazo.
Mm.
So watu ambao wanasema kwamba ati hakuna vitu vinatawala anga, my friend, that's why we miss it.
Mm.
Na kitabu cha Isaya mlango wake ni wa 5 mstari wa 13 inasema, "My people have gone into captivity for they have no knowledge."
Their honorable men are famished and their multitude are dried up with thirst. Watu wangu wameenda kwa utumwa kwa sababu hawana maarifa.
Yes.
Watu wao wenye cheo wamekaukiwa.
Yeah.
Yaani mtu amesoma na hana kitu ya kushow.
Haki. Na kuna wenye wajasoma na kuna kitu ya kushow.
Yes. Yes. Ndio mtu anasemanga life has no balance. It has balance ukijielewa. Because ukienda shule na umepita hivyo, when you go to school inahitaji kubenefit.
Yes.
Na kitu kingine uelewe, mtu wa Mungu anasema ati life is hard. There is nothing like life is hard. It's you to discover what is life.
Okay. Mm.
Hata unajua everybody, Obama alikuja akawin America. Ilikuwa ngumu for black to win. But he discovered a slogan, yes we can. Na akaenda. So wewe unateseka ni kwa sababu haujagundua kitu fulani kuhusu maisha yako.
Yeah.
Siku utagundua na uelewe where are you supposed to channel your energy.
Mm.
Most of us, we channel our energy in wrong direction.
Mm.
Unaenda kwa kanisa una channel energy yako na hiyo madhabahu si mzuri. Unaenda una channel energy yako kwa anko yako, una channel na ukiambiwa mambo hautaki kusikia, una channel your energy pale.
Mm. Mm.
Kumbe where you are channeling your energy, it is the one helping you not to progress in life.
Inaenda down.
Yes. Alafu kitu kingine karibu tupate kumaliza.
Yes.
People must know money is a spirit.
Mm-hmm.
Pesa ni roho.
Mm.
Na when money speaks, kuna mtu mmoja alisema when money speaks, humanity must listen.
Mm.
Wakati pesa inanena, dunia lazima ifanye nini?
Mm.
Isikike.
Mm.
So ukiwa hauna pesa,
Mm.
hautasikika.
Kabisa.
So pesa zako unapokuwa nazo lazima uelewe ni roho.
Eh,
Na unapozipeleka kwa mtu unapeana roho yako.
yeah. Yes. Mm.
Hata umasikini ni roho, ni roho. Unapokutana, unajua wanasema ukitembea na two idiots.
Mm.
How many idiots are there? Three.
Mmekuwa three.
Yes, ukitembea na two poor people. How many poor people are there? Three poor people. So umaskini tena ni roho.
Mm.
Na pesa tena ni nini? Ni roho.
Yes.
Sasa ni lazima uelewe pesa zangu hizi ambazo ni roho, nazipanda wapi?
Aha.
Lazima ujue madhabahu unayapanda yako na uzima ama yataua hii roho ya pesa yako.
Wow.
Because nimekwambia ina aina mbili ya tatu ya madhabahu. Watu ni madhabahu. We have a physical altars and the witchcraft altars ambazo zinafanya hizo kazi.
Yes.
So madhabahu ya lazima uelewe hii madhabahu unapanda, huyu mtu unampatia pesa, spirit yako itapata uzima hapo ya pesa ama itasaidiwa kukufa vizuri. So watu wote mnaonisikiza nyumbani, don't just be excited.
Mm.
Wanasema don't make decision when you are in two faces.
Mm. Mm.
Ukiwa na furaha sana, don't make decision.
Yes.
Ukiwa una huzuni ama umekasirika na uko na anger, don't make decision.
Yes. Mm.
Make decision when you are sober. Do you know pale shetani anashikanga watu kwa pesa? Umeenda kanisani, wamechapa injili, you get excited and get carried away bila kuchunguza unapanda pesa wapi, umetoa pesa yako wapi?
Pale.
Umekuta nyumbani auntie anakusifu, anakusifu, unakuwa carried away, unatoa pesa wapi? Pale. Hapo shetani anakunasa vizuri sana. Make your decision when you are sober.
Wow.
Akili ikiwa imestahilika. I think I've answered a question of somebody tonight.
Mm.
Yes.
Lakini kuna mtu anauliza aje,
Yes.
nitafanya aje kama nitapatana na watu kama hao?
Number one.
Maybe kwetu kuna hizo vitu umesema zote, so pesa nikifika nisipeane, so ataniita mchoyo, so ataniona vibaya, so nifanye nini?
Yes. Number one, wewe si Red Cross ya kumaliza shida za watu.
Yes.
Inaweza kuwa nasema mbaya.
Mm.
Wewe si Red Cross.
Mm.
Na hata bila wewe hawa watu wataishi tu.
Mm.
Unajua hata wale wanasemanga watoto, wewe ukikufa sahii watoto wako wataendelea tu. Hawatakufuata, wamekufuata wamekufa. Now what am I trying to say? Before you give money, let your spirit witness na uwe na amani.
Mm.
Ukiona roho yako haina amani, heri wakuite wewe ni mchoyo.
Yes. Mchoyo.
But you are safeguarding your future.
Wow.
Because uelewe kila mtu ako na roho, mtu wa Mungu.
Mm.
Hata kama umeokoka ama hujaokoka, tuko na kitu na kuitizesiaga na kuambia a a, unasikia tu amani haiko.
Mm.
Listen to that inner man. Si watu wewe ni mchoyo. You are being saved. Maana God anapenda everybody. Anapenda mlevi, anapenda msherati, anapenda nani. Na kila wakati hata Mungu kujanga kwa hawa watu, kwa hiyo state yao anawatembelea. Hata hatari ikikuja, maana Mungu hataki kifo cha watu mapema.
Mm.
Anakwambia tafadhali, unasikia amani. So wewe umekuwa na hiyo pesa na wamekuja kuitisha. Number one, before you give, ukiona amani hauna, tafadhali achana nayo.
Wow.
Number two, be prayerful kama you know how to pray.
Mm.
Be prayerful.
Yes.
Pray over your money. Hata kama unatakana upeane, just pray, speak a word over your money. Maana nimekwambia pesa ni roho. Inenee pesa, waambie pesa, ninakubariki katika jina la Yesu. Kama tuko na ule anaenda kupeana kwa madhabahu ya kiuchawi, ninatangaza ilifanya nini? Retaliate. Retaliate over that. When you surround, unajua ni maneno umezungumza, lakini katika ulimwengu wa kiroho. Unajua watu hawajaelewa ulimi iko na nguvu. Kitabu cha Proverbs 18 verse 20 21, na wacha niseme tu 21, inasema in our tongue there is the power of life and death, katika ulimi wetu.
Death.
So hizo pesa ukizitamka useme nimekuzunguka na damu ya Kristo.
Mm.
Hiyo pesa ikijaribu kupeleka kwa hiyo madhabahu. One of my bishop, my father in the Lord, his brother alichukua picha yake na akachukua pesa akapeleka kwa nini? Kwa mganga kule Tanzania. Wakati waliita jina la askofu, kioo ilipasu.
Hey.
Mganga alichapa huyo jamaa makofi akamwambia, nani huyo umeleta hapa?
Mm.
Huyu mtu ako na moto sana. Umeona kioo imefanya nini?
Pascal.
Ni kwa sababu hizo pesa alipatiwa bishop anaziombeanga kwanza ndiye apatie watu.
Yes. Wow.
So problem of us, nimekwambia shida tuko nayo, we give money out of excitement. If right now hata nikikuja nikuulize pesa, first of all go to your bedroom. Then in that bedroom allow your spirit to minister to you. Ukiona uko na amani peana. Ukiona uko disturb na huyo mkokoteni, take time, saturate your money with the blood.
Wow.
Yes.
Mi sina kitu ya kuongeza.
Amen.
But if you have anything, maybe unaona kuna place hajaguza na wewe uko kwa hiyo hali, comment pale.
Yes. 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 Amen.
Na by the way, kitu nime realize na yeye ni kuwa anasoma comment. So ukiandika anapitia, anakasoma.
Yes.
Na pia naona ana reply.
Amen.
So ukiwa pale hivyo maybe unaona kuna pande ama place hatujaguza kwa hii topic, anaweza kuja na part 2.
Amen.
You never know.
Yes.
Maana si eti amekuja siku ya leo ndio ya mwisho.
Yes. Aha.
Hii ndio ameanza tu. Hii ni warm up.
Amina.
Hii ni warm up.
Yes.
So thank you so much for coming.
Asante.
I really appreciate.
Amen.
And also maybe kuna mtu ako pale nje na amekusikia maybe for the first time na anasema KG, please nipate tu namba ya mchungaji niongee na yeye, niko kwa hali yenye namuhitaji.
Yes. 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 Okay. Yes. Yes.
Please give your number to our viewers.
Asante. Asante. Naitwa Apostle Alfred Ibacha, vile nimesema hapo mbeleni.
Yeah.
Kutupata utapata katikati ya Ruai na Kamulu along Kangundo Road hapo stage kanisani.
Yes.
Hapo ndio kanisa liko, na namba yangu ya simu ni hii: 0700 544 136, 0700 544 136, Kizungu 0700 544 136.
Yes. Yes.
That is the number unaweza nipata nayo, na ukipiga tutaomba pamoja na wewe na nikuelekeze, maana mimi hupenda kukaa na mtu tunazungumza.
Yes. Maybe mtu anajiuliza how much do you charge for a person maybe anataka prayer?
Yes. Mimi si mhubiri ambaye analipisha maombi. I don't ask for money. My work is to help you. Vile nimekuja hapa nikusaidie. Wewe mwenyewe ukisikia utanunulia mchungaji maji ni kwa hiari yako.
Ama mlipie fare kuja studio kurudi.
Studio ya hiyo ni kazi yako.
Yes.
Lakini ukipiga simu usitarajie kwamba nitakwambia nataka 7,000 na hatulipishi mambo ya Mungu.
Yes.
Tunasaidia kanisa la Kristo na Bwana Mungu atakutenda makubwa.
Okay.
Asante.
Wow. Thank you so much, Mtumishi. I also want to say thank you so much, our viewers.
Asante. Yes. Amen.
Let's meet in the next video, interview ama story.
Amen.
Ni sana. Bye bye. See you.
Amen.